Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, lakini vile vile msikilizaji unayetusikiliza kupitia Radio 1 na Capital Radio, lakini unayetufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Karibu sana katika kipindi cha Kipima Joto Ijumaa ya leo. Mimi naitwa Juliet Robert na leo basi katika Kipima Joto tunajadili kuhusiana na maboresho ya sekta ya afya katika serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nini tija yake sasa na baadaye. Maboresho ya sekta ya afya katika serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nini tija yake sasa na baadaye. Tutazungumza hapa na Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel ambaye yeye ni naibu waziri wa afya. Tutakuwa naye moja kwa moja kutoka kule Dodoma, lakini vile vile hapa studioni ninaye Dr. Delila Kimambo ambaye yeye ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini vile vile ni mkurugenzi wa tiba shirikishi kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Nikukaribishe sana na wewe mtazamaji ambaye unatutazama kwa sasa, unaweza ukaendelea kuandika ujumbe wako kuhusiana na hili ambalo tutalizungumza hapa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kama una swali, una maoni, una ushauri, basi unaweza ukaendelea kuandika hapo, lakini baadaye pia utapata fursa ya kuweza kupiga simu moja kwa moja kuuliza swali ama kutoa maoni juu ya hili ambalo tunalizungumza kwa siku ya leo, tukiwa katika sekta ya afya ambayo kwa namna moja ama nyingine ni sekta muhimu sana inayogusa afya za wananchi. Na kama ambavyo nimekuambia, tunaye Dr. Godwin Mollel ambaye yeye ni naibu waziri wa afya kwenye line, na tutaanza kuzungumza naye yeye yale ambayo yamefanywa katika serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Rais Samia, ikiwa ni miaka miwili tangu ameingia madarakani, wakiwa wanasema kwamba wanataka kuwekeza katika afya za wananchi. Ni kwa namna gani? Labda tuanzie hapo. Dr. Mollel, karibu sana.
Asante sana, asante sana dada yangu.
Habari za Dodoma?
Nzuri kabisa.
Labda tuanzie hapo tunapoangalia miaka hii miwili ya Rais Samia madarakani kwenye sekta ya afya, na hasa tukiangalia katika lengo la kuwekeza katika afya za wananchi, ni kwa namna gani lengo hilo limefikiwa katika kipindi hiki cha miaka miwili?
Kwanza nianze kusema siku zote mmekuwa mkimsikia waziri wa afya, na hata mimi nikisema kwa sisi sekta ya afya, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia kazi kubwa sana na amefanya kazi yetu iwe rahisi, kwa sababu ukiangalia kwenye na nazungumzia data za zilizoishia mwezi wa 12, maanake nikizungumzia yote ni hela nyingi zaidi, bado sijazikusanya, lakini ninachotaka kukuambia kuanzia mwezi wa 12 kwa mwaka wake mmoja ule, kwa ukipiga ni mwaka mmoja, utaona kwamba kwenye hospitali zetu za taifa na za kanda, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameingiza kwenye ujenzi peke yake bilioni 51.4. Lakini ukienda kwenye, kwa maana hapa nimekuambia ni hospitali za kanda na hospitali za taifa bilioni 51.4. Lakini ukienda kwenye hospitali zetu za mikoa, maana yake ni ujenzi tu kwenye hospitali zetu za mikoa, kwenye ujenzi imeingizwa bilioni 54.2. Maana yake hizo ni kwenda kuboresha miundombinu kwa ajili ya Watanzania kwenye hospitali za mikoa. Lakini ukiangalia kwenye teknolojia, kwa maana ya vifaa tiba kwenye hospitali za taifa, za kanda pamoja na hospitali zetu za mikoa zimeingia bilioni 290.9. Ndio maana utasikia Daktari Delila hapo atakuambia, kama mnamkumbuka, Mheshimiwa Rais alikwenda pale Jakaya Kikwete wakati mmoja, atakuambia kwamba leo wao baada ya rais wetu kupita, kuna procedure ambazo ilikuwa lazima umfungue mtu kifua chote, lakini sasa hivi hapo kina Delila wanafanya kazi yao, unakuta mtu anafunguliwa tu tundu la sentimita 4 na mtu huyo anafanyia upasuaji bila kufungua kifua chote na mambo mengine yanaendelea. Na alipopita pale kulikuwa na watoto wale ambao walikuwa na ulimi mkubwa, ambao mara nyingi tulikuwa wanapelekwa nje India, kila mtoto alikuwa anaigharimu nchi shilingi milioni 100. Na kulikuwepo na watoto wanaongojea kupelekwa nje zaidi ya 500, lakini rais wetu alielekeza na akatoa fedha katika hizo bilioni 290.9 zikanunua Angio Suite ambayo ni mashine iko pale Muhimbili, na wale watoto wametibiwa na wote wamekwenda kwenye familia zao. Maana yake ili pesa ambazo tungepeleka nje kwenda kuwatibu hao watoto sasa zimebaki ndani ya Tanzania. Ukienda pale Moi kwenye hizi fedha ambazo nimekuambia zimeingia pale kwa ajili ya kununua vifaa tiba, ilikuwa tunapeleka watu nje kwenda kuondolewa vimbe chini ya sakafu ya ubongo, na ilikuwa inaigharimu kila mtu, inaigharimu nchi shilingi milioni 60 kumtibu mtu mmoja kule India. Lakini baada ya rais wetu kununua hiyo mashine, sasa mtu anatibiwa pale kwa milioni 10 tu na anakwenda kuikuta familia yake. Jana imezinduliwa tena huduma kutokana na uwekezaji wa rais wetu, ambao kuna wale watu wanaokuwa na chronic pain, kuna maumivu ya mgongo, maumivu ya shingo na maumivu mbalimbali ambayo yanakuwa sugu. Lakini kwa uwekezaji ule rais wetu aliowekeza, ilikuwa watu kama hao wenye maumivu hayo sugu tulikuwa tunawapeleka nje na wanatibiwa kwa milioni 25 mgonjwa mmoja. Lakini kwa uwekezaji huo ambao umewekezwa hapo, maana yake sasa jana tumeanza tiba watu, sasa imeletwa kifaa ambacho una uwezo wa kuingia ndani na kuangalia mshipa wa fahamu na kutambua ile kava iliyoifunika mshipa wa fahamu, alafu unapeleka dawa pale juu bila kugusa mshipa wa fahamu na mtu anapona. Sasa inategemeana, lakini badala ya kutumia milioni 25 sasa inatumika milioni 1 kulingana na aina ya mgonjwa, milioni 1 mpaka milioni 3 mtu anakuwa amepona. Maana yake ni nini? Hizo fedha zilikuwa zinakwenda India. Sasa fedha hizo zinabaki ndani ya mzunguko wa nchi yetu. Hayo ndio mojawapo ya mambo. Ukiangalia unachoona kifaa kimenunuliwa bilioni 290.9 zimeingizwa, lakini zimeokoa mabilioni mengi zaidi ambayo yalikuwa yanatoka nje ya nchi yetu kwenda kutibu watu. Lakini ukienda pale Ocean Road, pale Ocean Road kwa Afrika tulikuwa sisi Afrika Mashariki na Kati tunakwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kununua mionzi dawa, kuleta mionzi dawa kwa ajili ya kutibu watu wetu, na tulikuwa tunatumia bilioni 5 kwa mwaka kwa maana ya kwenda kununua mionzi dawa nje na kuleta ili tuje tutibu watu wetu. Lakini rais wetu, na kwa Afrika zilikuwa ni nchi tatu tu zilikuwa na hicho kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Rais wetu kwa kuingiza fedha pale Ocean Road, sasa tuna kiwanda cha mionzi dawa na tunazalisha ndani ya Tanzania na watu wetu wanatibiwa hapa hapa, na wenzetu waliotuzunguka sasa badala ya kwenda Afrika Kusini wanakuja kununulia hapa kwetu. Lakini hapo hapo Ocean Road kuna kazi kubwa sana imefanyika, na kazi nyingine ni kwamba kuna tiba ya inaitwa gene therapy, kwamba unakuwa na kensa lakini wanakuangalia wewe mwenyewe jinsi ulivyo na wanachukua wanaenda kukutibu kama wewe specifically.
Labda ndio.
Hiyo teknolojia sasa hivi tulikuwa tunaifuata India kwa zaidi ya milioni 60, sasa Watanzania wanatibiwa hapa, hatuna miezi miwili toka tuanze. Kwa hiyo revolution kubwa sana imefanyika kwenye eneo la tiba, lakini mmesikia sio muda mrefu kwamba sasa, zamani tulikuwa tunaenda kupandikiza uroto kule India. Sasa Muhimbili wameanza huduma hiyo. Maana yake sasa hapa Muhimbili kama watu wana shida ya damu na mambo mengine, ukitaka kupandikizwa unapandikizwa hapa hapa Tanzania. Lakini sio hivyo tu, kwenye eneo kutoka taifani mpaka kwenye hospitali zetu za wilaya imejengwa ICU na emergency department, kwa maana ile corona ilitufundisha. Kwa hiyo ukienda leo kwenye wilaya zetu utakuta ICU za kisasa, utakuta emergency department za kisasa. Na ni shilingi ngapi zimetumika? Zimetumika zaidi ya bilioni 24.8. Lakini vifaa kwenye eneo la emergency ambazo sikuchanganya na zile bilioni 290 zimenunuliwa kwa thamani ya bilioni 61. Kwenye hospitali zetu za wilaya, kwa mwaka mmoja, kwenye hospitali zetu za wilaya zimetumika bilioni 70 kwenye ujenzi.
Na kwenye vifaa zimetumika bilioni 108.
Sawa, nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini tukiangalia hapo hapo umetueleza vizuri uwekezaji ambao umefanyika katika maeneo mbalimbali, maboresho ya kwenye majengo, miundombinu na namna ambavyo vifaa vimenunuliwa, vifaa vya pesa nyingi kabisa.
Maanake
Kwenye hili sasa mnahakikisha vipi pia na watumishi tunakuwa na wataalamu wanaoweza kuvitumia vifaa hivi wanaotosha kwenye majengo haya ambayo tunajenga, kwa sababu tumekuwa tukisikia mara kwa mara hata waheshimiwa wabunge, wawakilishi wa wananchi wakizungumza kwamba katika baadhi ya maeneo unakuta watumishi ni wachache, kuna vifaa watu wa kuvitumia vifaa hivyo hakuna. Kwenye hili pia mnafanyaje kuhakikisha kwamba uwekezaji huu unaendana sawasawa na kuzalisha wataalamu ambao watatumia hivi vifaa na kuleta tija katika kuwahudumia wananchi?
Asante, asante. Lakini nategemea kwa sababu nilikutumia ushahidi, nategemea wakati nazungumzia hayo majengo yaliyofanyika kwenye nchi, nafikiri utakuwa unaonyesha kwenye TV ushahidi ambao nimekutumia, hatusemi maneno ya mdomo.
Naam, tulikuwa tunaona.
Kwa hiyo nategemea unarusha hayo. Lakini nachotaka kukuambia moja ni kweli swala zima la mahitaji ya madaktari bingwa, kwa sababu kuna super specialist. Nafikiri tusijui tutumie Kiswahili gani, super specialist ni madaktari bingwa wa mabingwa. Sasa kuna hawatoshi, ukisema kwa maana ya nchi nzima sio wengi wa kutosha. Lakini leo napokuambia, leo pale Ocean Road tuna teknolojia ya kutibu kansa ya tumbo, kutibu kansa nyingine yoyote kwa kutumia gene therapy, kwa maana inakuwa ni individual specific, na wameanza kutibu, maana yake tuna mtaalamu anayefanya kazi hiyo. Lakini tunapozungumzia, yuko hapa daktari ulioko nao, tunaposema tunafungua kifua, na zamani walikuwa wanafungua kifua chote, sasa hivi wanafungua kwa tundu dogo na wanakutibu, na badala ya kukaa mwezi odini unakaa siku 2-3 umetoka, na wanafanya pale na wameanza, ina maana kuna wataalamu. Lakini unapokwenda upande wa Muhimbili, tunaposema tunatoa tunapandikiza uroto, tuna bone marrow transplant, so inafanyika pale na zimeshafanyika, na umeona kesi, umeona swala la figo juzi, mwananchi mmoja akieleza kwamba yeye alikuwa ameharibikiwa, figo zote zimeharibika na amepandikizwa Muhimbili na amepona na kwenda kuikuta familia. Maanake kuna wataalamu, lakini kuna ukweli kwamba wataalamu wenyewe hawatoshi. Tunaendelea, ndio maana umesikia kuna fandi maalum inaitwa Samia Suluhu Hassan grant, zile ambazo rais wetu ametafuta kwa njia zake fedha za kuwasomesha wataalamu nje ya nchi waje na skill mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, na wameshapelekwa zaidi ya 300 wako kwenye mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye eneo. Lakini tuna mahusiano na vyuo vikuu mbalimbali na hospitali mbalimbali kubwa duniani. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa na huduma, badala ya mtu kumpeleka kwenye nchi hiyo, yale mahusiano, wale madaktari wanakuja Tanzania, wanatibu watu wetu hapa Tanzania. Wanapotibu sio tu wanamaliza kuwatibu wagonjwa wenye matatizo, kwa sababu tumenunua teknolojia, lakini unaweza ukanunua teknolojia lakini huna wataalamu wa kutosha wa kutumia hiyo teknolojia. Wanakuja wataalamu kutoka nchi nyingine, wanakaa na wataalamu wenu, wanafanya pamoja, na baada ya muda wataalamu wetu wanakuwa wanafanya wenyewe. Kwa hiyo tuna mashirikiano na mataifa makubwa na vyuo vikuu vikubwa duniani na hospitali kubwa duniani. Watu wanakuja huku, lakini rais wetu ametenga fedha maalum kwa ajili ya kusomesha wataalamu kwenye eneo hilo, na wako sasa hivi sehemu mbalimbali duniani wanasoma. Na nataka kuambia baada ya miaka 3 hiyo deficiency ambayo unaisikia wabunge wakiisema haitakuwepo. Lakini pia wataalamu tumeshakubaliana kwamba wataalamu wa Muhimbili washuke kwenye hospitali zetu za kanda, lakini wataalamu wa hospitali za kanda washuke mikoani, wataalamu wa mikoani na wa taifani na wengine washuke kule mawilayani, na tunapeleka infrastructure wawafuate Watanzania waliko kule. Kwa hiyo kuna vile vile programu ya rais wetu ambayo sasa rais wetu ametuelekeza kwamba tunataka wale wanyonge ambao hata wengine kama ulivyomuona yule mtoto juzi aliyekuwa kule wa Kagera ambaye alikuwa anaumwa na amekaa muda mrefu hajagundulika. Rais wetu ametoa maelekezo, anataka waone sisi Wizara ya Afya, waziri wa afya anasimamia Madaktari wetu pamoja na kwamba tutakwenda kwenye hospitali, tutakuwa kwenye hospitali, lakini watoke wawatafute wenzetu ambao inawezekana ndugu zao wamewaficha, wengine ambao wako mbali na mazingira ambao wanaweza kusaidiwa tu identify na waletwe kwenye maeneo husika na wapate huduma stahiki, na kama mtaalamu wa namna hiyo hayuko apelekwe aende akatibiwe, na rais ameshatenga fedha kwa ajili ya kuwahudumia watu hao.
Sawa sawa. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, pia kwenye hilo hilo kwa sababu tumesikia pia mna mpango huo wa kuhakikisha kwamba madaktari bingwa na wenyewe wanakwenda katika ngazi zingine hizi kwenye hospitali za rufaa za kanda, za mikoa ili kurahisisha huduma huko. Ni nini ambacho kwanza mlikiona hapo? Ni kwamba mlikuwa mnaona mzigo mkubwa unakwenda kwenye hospitali ya taifa Muhimbili na hospitali zingine kwa mfano hizo za kanda, tofauti na zile za chini ambazo zinakosa pengine huduma za kibingwa na wananchi wanakosa matibabu mpaka inalazimika sasa wasafiri umbali mrefu kufuata huduma hiyo.
Labda nikwambie kwanza, kuna madaktari ya aina ya kada ya madaktari ambao ni wachache kwenye nchi na wako ni wachache, lakini sasa na hizo program zimekuwa zikifanyika, lakini sio kwa nguvu inayotakiwa. Lakini katika rais wetu anapozunguka anaona matatizo mengi ambayo yanaibuka kule. Kwa hiyo akatoa maelekezo mahususi rais wetu, akasema sasa anataka kuona kwamba akipita huko mikoani asikute wagonjwa ambao wangeweza kutibika na hawajatambulika. Kwa hiyo waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akatoa maelekezo kwenye hospitali zetu zote, akatoa maelekezo kwenye kanda taifa. Kwanza moja, wanapotoka wa taifa kwenda kwenye mikoa hawaendi tu kutibu wagonjwa, lakini wanaacha ujuzi. Lakini wanaposhuka pia kwenda chini, sio pamoja na kuacha ujuzi, wale wagonjwa wanagundulika mapema. Kama ni tatizo la moyo linagundulika mapema, kwa sababu kilichokuja kugundulika kwamba pia mgonjwa anapokuwa anaenda kwenye ana tatizo la moyo, anaenda kituo cha zahanati, anatibiwa tibiwa, anatoka kituo cha afya, akitoka kituo cha afya anaenda wilayani, anakupaka aje afike taifani, inawezekana ugonjwa umekwenda juu sana. Sasa wataalam wakishuka sasa kule chini na kwenda kuidentify na kwenda kuwaona kule, maana yake kwanza ugonjwa utaweza kutibika mapema kabla hujawa mkubwa. Maana yake vile vile unapunguzia serikali mzigo mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku ukisisikia hizi gharama ambazo tunazizungumzia hapa, kwa kiasi kikubwa mzigo mkubwa unabebwa na serikali.
Na kushukuru sana naibu waziri.
Kwa sababu labda tu nikufafanulie kidogo hapo, kwa sababu unaposikia kwamba leo tulikuwa tunafuata kwenda kutoa vizimbe vya chini ya sakafu ya ubongo kwa milioni 60 huko leo zinatolewa kwa milioni 18, maana yake sio kwamba bei halisi ndiyo hiyo, ni kwamba serikali imegharamia ile jambo jingine, ile amount nyingine ambayo inabaki.
Ndio. Na kushukuru sana naibu waziri, nitarudi kwako, labda tumsikie pia Dr. Delila Kimambo ambao wao ndio tunaweza tukasema wako kwenye kazi zenyewe hasa kwenye eneo hilo. Ni Dr. Kimambo, yeye anatoka hospitali taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Ile ambalo ametuambia hapa Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Mollel kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana, na amezungumza vifaa vya uwekezaji ambao umefanyika. Tukizungumzia huduma za kibingwa kwa hospitali taasisi ya
Labda dada yangu, labda kama kuna jambo nataka nikuombe.
ndio.
Niliomba kwamba vitu vyote tunavyoongea vionyeshwe. Tukisema kwamba rais wetu amepokea nchi ikiwa na CT scan mbili, sasa hospitali mbili tu za mikoa zina CT scan, leo hospitali zote za mikoa ipite ionekane kwa ushahidi kabisa, kwa sababu tunasema leo. Kwa hiyo nategemea kila tunachoongea unakiweka pale ili Watanzania waone kwamba kinachosemwa na kweli kimefika na kipo.
Nikuhakikishie kabisa wakati unazungumza kuna picha zilikuwa zikipita zikionyesha hilo. Kwa hiyo uwe na amani.
Asante. Na amani, nitakuwa na amani sasa.
Sawa, nashukuru sana. Dr. Kimambo, tuambie kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete na kwenye uwekezaji huu ambao tumeonyeshwa hapa na naibu waziri ametuambia ni kwa namna gani umesaidia katika kuwahudumia hasa wananchi, na wakati huu ambao tunaona taasisi imepanua wigo na kuhudumia watu wengine kutoka hata nje ya nchi, mnaita utalii wa matibabu.
Binafsi na Kama na wenzangu wa taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji katika sekta ya afya. Mara nyingi ukiwa umekaa hapa nchini hujatoka, unaweza ukafikiri kile ulichonacho sio bora, lakini unapoenda kwenye nchi za wenzetu, majirani zetu, hawana huduma kama hii. Na taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ni hospitali ambayo ni bora zaidi ya moyo inayomilikiwa na serikali. Ukienda kwenye nchi za jirani zetu kama Kenya, hospitali zao zote bora za moyo ni za private. Kwa hiyo ina maana wateja wakienda kule, wananchi wao wakienda kule, wanalipia huduma kwa binafsi, sio ya serikali. Lakini ukiangalia uwekezaji mkubwa uliowekwa na serikali katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete umesaidia na umeleta manufaa makubwa kwa wananchi. Mwanzoni wakati tunaanza huduma pale ilikuwa ni kwa ajili ya huduma kwa wananchi wetu sisi wenyewe. Lakini muda unavoenda unagundua kile ulichonacho jirani yako hana. Na mara ya kwanza kabla hatujaanza utalii wa nje walikuwa wanakuja wenyewe, kwa sababu huduma bora inasambaa, wanaambiana, wanakuja, wanapata huduma. Kwa hiyo tunajifundisha kwamba uwekezaji uliowekwa ni mzuri, na nikuhakikishie kwa sisi wakati Tanzania inaanza kuwekeza katika huduma za moyo, sisi hatukupata bahati ya kufundishwa hapa nchini, tulifundishwa nje ya nchi. Lakini sasa kama swali ulivyomuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba huduma, naibu waziri, kwamba hii huduma inaendeleaje, sasa mafunzo yale yanafanyika hapa nchini.
Naibu Waziri.
Kwa kizazi kinachokuja na kinachoendelea, tunaendelea kutoa mafunzo ya wauguzi, tunatoa mafunzo ya madaktari, tunatoa mafunzo ya watoa huduma mahututi. Kwa taasisi yetu ya moyo pale tuna kozi ambazo zinaenda miezi 6 ambako tunawafundisha manesi jinsi ya kuhudumia wagonjwa ambao ni mahututi. Kwa hiyo utaona kabisa huu uwekezaji uliofanyika katika vyumba vya wagonjwa mahututi mikoani, wana sehemu ambako na wameshaanza kuja na wanafundishwa. Kwa hiyo baada ya muda kidogo, kila Mtanzania ambaye atahitaji huduma ataipata sasa huduma bora, kwa sababu kile kifaa anakiona, na anaporudi kule, mtoa huduma anaporudi kule katika kituo chake anakikuta kile kifaa kipo na anajua jinsi ya kukitumia. Kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, sisi tuna kitu tunaita tiba vikoba na tunawafuata wananchi kule walipo. Kwa kipindi hichi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kuwafikia wananchi zaidi ya 10,000, na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, katika wale 10,000 tuliweza kuwaibua zaidi ya 700 ambao ndo tulifikiri sasa wanahitaji kuja katika taasisi ya moyo kupata huduma. Lakini wakati wa tiba vikoba si kwamba tunakwenda kutoa huduma sisi wenyewe, tunawafundisha, tunatenga muda wa kukaa na wale wa huduma wa maeneo yale, jinsi ya kutumia vifaa ambavyo tayari vimeshawekwa kule. Na mara nyingine tunatengeneza hizi short course, wanakuja wanajifunza. Kwa hiyo baada ya muda tunaona kwamba wagonjwa wengi sasa wanafika mapema zaidi, si kama ilivyokuwa pale mwanzo. Mara nyingi mtu akija kwenye taasisi ya moyo ameshachelewa, mnakuta mara nyingine hamwezi mkampa huduma bora kama ambavyo wanakuja sasa hivi. Sasa hizi wanakuja mapema. Kwa sababu gani? Huduma ya mafunzo imeendelea kwa watoa huduma, na tunapata faraja kwamba sasa hata wakirudi kule wanamkuta mtu wa huduma ambaye anajua kuendeleza kile ambacho mmempatia. Kwa hiyo kuna uwekezaji pia umewekezwa katika kuhakikisha watoa huduma wa afya wanapata mafunzo bora, jinsi ya kutumia vile vifaa ambavyo tumesema ni vya teknolojia ya hali ya juu, lakini pia jinsi ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Na hiyo tumeishuhudia ikifanyika.
Na kwenye utoaji wa huduma bora kwa wananchi, inaweza ikawa pia kuna hofu labda sasa kwa kuwa tumepanua wigo, tumeingia mikataba mbalimbali ya kutibu watu wengine kutoka mataifa mengine, inaweza ikawa huduma ubora wake ukapungua kidogo, kwa sababu sasa kundi litakalokuwa linahudumiwa kwa mfano na nyinyi taasisi ya moyo ni wengi. Kwa hiyo hapo mnawahakikishia nini wananchi kwamba huduma wanayoipata itakuwa ni ile yenye ubora ambao unatakiwa?
Huduma kwa wananchi wetu inaendelea kubaki ikiwa na ubora kwa sababu tuna ule utaifa kwanza. Lakini niweke wazi mikataba ambayo tumeingia na wenzetu wa Rwanda pamoja na Zambia.
Na Zambia.
Kwa mara ya kwanza tuliwahi kutoa huduma pia Rwanda katika hospitali inayoitwa King Faisal. Na mara nyingi kitu unachokuwa nacho unaweza ukafikiri sio bora mpaka uone mwenzako anapokuja na kukuonyesha kwamba wewe una kitu bora. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza King Faisal walikuja wakaona huduma tunayotoa sisi ni bora. Na Kwa mara ya kwanza katika kozi yetu ya wauguzi wanaohudumia wagonjwa mahututi tumewatoa wauguzi wa Rwanda watatu ambao wamekuja wamejifunza, sasa wanarudi katika nchi yao. Msingi mkubwa wa mikataba hii ni katika pamoja na kuwahudumia wagonjwa wao, lakini kuwasaidia wakatengeneza kitu kama hichi, wakaweza kuwa na serikali, serikali yao ikatengeneza kitengo kizuri ambacho kitatoa huduma kwa wananchi wao wa moyo hapo baadaye. Kwa hiyo mkataba ule una mambo mengi ya kujengeana uwezo. Mara nyingi ukitoka katika nchi zetu za Afrika kwenda kusoma nje kwa kozi fulani sio kitu ambacho ni kirahisi. Lakini sisi wenyewe ndani kwa ndani tunavyoweza kufundishana ndani ya Afrika kwa magonjwa yetu sisi wenyewe, ndivyo ambavyo tunaweza tukaboresha huduma ikawa njema zaidi. Na hili lilidhihirika sana wakati wa corona. Wakati wa corona ulikuwa huwezi kukatiza boda kwenda India wala kwenda nchi yoyote. Na nikizungumzia hii huduma na medical tourism, sasa pale tunapotangaza kwamba sisi uje Tanzania, tuna Ngorongoro, tuna mlima Kilimanjaro, unategemea kwamba watalii wakija wakipata dharura, sasa wana mahali pa kwenda. Kwa sababu mtalii yote ambaye anaenda mahali ile safety ya huduma ya afya ikiwa sio nzuri, na maana akipata kitu ambacho sio kizuri, namba ya watu wanaokuja inapungua. Kwa sababu unajua kwamba ukipata dharura ukiwa Tanzania unaweza usipone.
Unaweza utakosa pa kupata matibabu.
Lakini sasa huu uwekezaji unaongeza confidence kwamba unapokuja in case of anything also you can be treated. Na huduma na uwekezaji uliowekezwa ni mzuri na unaanzia wilayani, mikoani mpaka kwenye hospitali za taifa.
Kwa maana hiyo kwamba huduma zinazotolewa katika taasisi ya moyo hapa Dar es Salaam tunaweza pia tukazipata katika hospitali zingine za kanda.
Ndio tumeanza kufanya pamoja na wenzetu wa Benjamin Mkapa. Tumeanza kuwakuza vizuri, wanafanya pamoja na sisi upasuaji wa moyo kwa tundu dogo na kwa tundu kubwa, kufungua kifua nikimaanisha. Pia tumeanza kuijengea uwezo hospitali yetu ya Chato. Kwa mara ya kwanza wiki chache zilizopita tulianza mafunzo jinsi ya kutumia vifaa vikubwa vya kumhudumia mgonjwa mahututi. Kwa hiyo kidogo kidogo baada ya muda utasikia mambo mazuri yanatoka kutoka kwenye hospitali zetu za kanda na za mikoa.
Nakushukuru sana. Labda pia hili tukirudi kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, bila shaka unanipata vizuri.
Na kupata vizuri.
Kwenye hili la kupeleka hizi huduma za kibingwa katika maeneo ya kwa ngazi za chini, tumeona taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete anatuambia hapa na wameanza kufanya na tumeona katika maeneo mbalimbali. Kwenye huduma zingine hizi za kibingwa ni kwa namna gani sasa mnataka mnazipeleka huku chini ambako umesema mnataka kuwafikia wananchi moja kwa moja wasipate gharama kubwa ya kuja taifani kwa ajili ya kupata hayo matibabu?
Kwanza inataka ieleweke moja kwamba leo mabingwa wa Jakaya Kikwete wanaweza wakaenda kanda, wanaweza wakaenda mkoani na wakakutana na vifaa ambazo vinaweza kuwasaidia kufanya kazi yao. Huko nyuma ilikuwa anaweza akaenda daktari bingwa na akawa na uwezo wa kufanya mambo fulani, lakini hana theater, hana vifaa vya kuweza kumfanyia hiyo kazi. Na nilitaka tu uelewe kwamba wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, nchi yetu ilikuwa na MRI moja tu, na ilikuwa ni iko MRI moja tu ambayo ilikuwa ni Muhimbili peke yake. Lakini baada ya kipindi chake hiki kifupi, sasa hospitali zetu zote za kanda zina MRI. Maana yake ni nini? Huduma ambayo daktari asingeweza kufanya kule kwenye kanda, ilibidi hata kama ana mgonjwa inabidi amlete Muhimbili ndio ana mashini ya kuweza kumsaidia kufanya kazi. Sasa ipo kule kwenye kanda. Kwa hiyo wakitoka hapa kwenda huko mikoani au kwenye kanda, wanakutana na vitu vinavyowawezesha kufanya kazi yao. Na kama ambavyo nilisema, ilikuwa ni hospitali mbili tu za mikoa Tanzania hii zilikuwa na CT scan. Leo tunapozungumza hospitali zote za mikoa zina CT scan, mikoa yote ina CT scan. Maana yake ni nini? Viongozi wetu waliopita walijitahidi sana na wamefanya kazi kubwa, lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja kufanya kazi ngumu sana ambayo ilikuwa ni ngumu sana kufanyika, lakini akaweza kukimaliza ndani ya miaka miwili. Sasa tunakuja kwenye swali lako kwamba unapoje madaktari wengine, hiyo tumezungumzia eneo la moyo, lakini unapozungumzia madaktari kushuka ni kila specialist. Kwa kuna maspecialist wa figo wanashuka, Kuna maspecialist wa kina mama wanashuka, kuna maspecialist wa mifupa wanashuka, kuna maspecialist wa kila kitu, wote wanashuka kule chini kwa ajili ya kufanya huduma hiyo ambayo ni mahususi. Rais wetu amesema tuiongezee nguvu na akatafuta sosi ya fandi ya kuwezesha hilo tukio liweze kufanyika.
Na labda pia kwenye hilo sasa, katika utoaji wa hizi huduma hasa za kibingwa, bado kumekuwa pia na malalamiko wakati mwingine yana gharama kubwa sana, na hasa tukizungumzia umezungumzia hapa masuala ya upandikizaji wa figo, upandikizaji wa uroto. Sasa hivi tunaona Muhimbili wanaweka ile puto kwa ajili ya wale unene uliopitiliza. Kwenye gharama hapo kuna malalamiko kwamba gharama zinakuwa wakati mwingine kubwa, wananchi wa kawaida wanashindwa kumudu kupata huduma hizo licha ya maboresho ambayo yanafanyika. Kwenye hili nalo serikali mnahakikisha vipi sasa huduma mnataka kutoa zinawafikia wananchi na gharama isiwe kikwazo?
Ndio maana utaona rais wetu anaeleza, anasema nendeni kule chini, nendeni mkawatafute wale ambao hata nauli wamekosa ya kufika hospitali, hata nauli, hata ile tu pesa ya kumuona daktari hana. Ametengeneza mfumo wa kuwapata. Kwa hiyo kwa mfano kwa mwaka jana tu serikali imetumia bilioni 667, bilioni 667 kutibu watu bure. Yaani ni gharama ambazo mtu anatakiwa kulipa milioni 20, anatakiwa kulipa milioni 5, anatakiwa kulipa milioni 2, lakini hana, alafu serikali inamsaidia bure. Bilioni 100 kwa mwaka jana tu, mwaka mmoja, bilioni 667. Maana yake ni nini? Moja, kuna mfumo wa kuwasaidia wasiojiweza. Lakini ya pili, ndio maana rais wetu na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu mmemsikia mara nyingi akipigania akisema swala la bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote ndio itatuokoa kutoka kwenye eneo hili. Bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo ili swala la bima ya afya, mwandishi wa habari, mimi na wewe, ni swala ambalo sisi wote tunatakiwa tulipiganie, kwa sababu nakubaliana na nyie kwamba unaweza ukaona serikali imetumia bilioni 667, bilioni 600, karibia ni zaidi ya nusu trilioni moja kutibu watu bure, lakini najua kuna wengine hawakuweza kufikiwa. Maana yake nini? Tukienda kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote tutanusuru mambo mengi na tutasaidia Watanzania wengi. Lakini ikumbukwe gharama ambayo sisi tunaiona ghali leo, tumeanza huduma jana ile ya kuondoa maumivu sugu ambayo ilikuwa watu wanapelekwa India wanatibiwa kwa milioni 25. Leo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwa nini tufuate milioni 25? Leteeni bajeti ni shilingi ngapi hiyo teknolojia inayofuatwa India. Ametoa fedha, imeletwa teknolojia, wataalamu wapo, walikuwa wapo lakini hawana teknolojia ya kuwasaidia kufanya, wameanza jana. Lakini leo bado gharama yake ni zaidi ya milioni 25 hiyo ambayo tulikuwa tunaifuata India. Lakini serikali imekava ile nyingine, gharama zingine zote, wakasema wakabakiza milioni 1 mpaka milioni 3, na bado kuna wengine hawawezi kulipa hiyo na wanasamehewa. Kwa hiyo nachokisema ni kwamba kweli changamoto unayosema ipo, na ni kweli kwa unaweza ukazungumzia milioni 25 lakini imeshuka sasa mpaka milioni 3, ukafikiri ni hela ndogo. Kuna Watanzania hiyo hela ni nyingi sana, na rais wetu analijua hilo, ndio maana anatuma timu ziende kule chini ili kuondoa haya matatizo kabla ya jao makubwa ya kuhitaji gharama kubwa na kuingiza serikali gharama. Lakini ndio maana tunaendelea kusisitizana, ni kazi ya kila Mtanzania, tukubaliane tuende kwenye bima ya afya kwa wote. Tukienda kwenye eneo la bima ya afya kwa wote, tunatoka kwenye hiki kitandawili, na hilo haliko mikononi mwa serikali, liko peke yake, liko mikononi kwa kila Mtanzania. Kila Mtanzania akielewa, tutakwenda vizuri.
Sawa, labda kabla hatujakwenda kwenye bima ya afya, umezungumzia hizo bilioni 667 ambazo zimetumika katika msamaha kwa wale watu ambao hawana uwezo. Labda utaratibu pia wa kuhudumia wale wasio na uwezo mpaka kufikia kiwango hiki ukoje?
Yes.
Kwa sababu bado mitaani huku tunakutana na watu wanaomba msaada, wana matatizo ya moyo, wana matatizo ya figo, kusaidiwa ili kupata, wanachangisha fedha kuweza kusaidiwa kwenda hospitali kupata matibabu. Labda utaratibu wa hizi fedha ambazo zinatengwa kwa ajili hiyo ukoje, na au labda haufahamiki kwa wananchi?
Yes, labda kwanza nikuambie tu kinachonisikitisha mimi kila siku, unaweza ukaumwa leo, ukitaka mchango wa kutibiwa ndugu zako hawako tayari kukusaidia, Watanzania hawako tayari kumsaidia mgonjwa, lakini mtu huyo huyo ambao alipokuwa anaomba fedha ya kutibiwa wanamwambia hatuna, akifa wanapata fedha za jeneza na wanapata fedha za kula chakula kwenye sherehe. Hilo ni tatizo ambalo sijui ni pepo tulikemea kama Watanzania. Na utaiona tu mtu huyo huyo mnamfungia harusi, tena harusi ya gharama, akifika mahali ameshaingia kwenye ndoa, akipata mtoto, mtoto huyo akiumwa, akirudi kwenu ambao mmemfungisha ndoa kwa gharama kubwa, kuwaomba ili huyo mtoto aweze kutibiwa, hamna hela, lakini mna hela ya kufanya harusi mwingine akazae mtoto. Kwa hiyo tuna tatizo, lakini mtu huyo huyo akiishiwa kama hawezi kusomesha mtoto, hamna. Sisi wa Tanzania hatuko tayari kuchangia, lakini tuko tayari kuchangia ndoa, tuko tayari kuchangia misiba. Kwa hiyo hilo kwanza ni jambo ambalo Watanzania wote tunatakiwa tujitafakari na tufikiri sehemu yetu mbinguni itakuwa wapi. Hiyo ni moja. Lakini nakubali kuna hayo matatizo madogo madogo yanayotokea, ila ndiyo maana kila hospitali zetu za taifa zina mtu wa social welfare. Kuna mtu wanaita maendeleo ya jamii, sio ustawi wa jamii, wale yupo pale.
Ustawi wa jamii.
Kazi yake yeye sio professional ya kutibu, yeye kazi yake prime ni kuwahudumia wale wasiokuwa na uwezo wafuate utaratibu ili waweze kupata kusamehewa. Ukienda kwenye hospitali za kanda wako wataalamu hao ambao ni social welfare, wanaitwa maendeleo, huwa inachanganya mambo ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii. Hao wapo kila hospitali za kanda, wapo kwenye hospitali zetu za mikoa, wapo kwenye hospitali zetu za wilaya. Kazi yao ni nini? Ni pale anapofika mgonjwa kwenye dirisha la daktari na hana uwezo, anapitishwa kwenye huo mnyororo ili ifuate taratibu za serikali, kwa sababu kuna wakati mwingine Dr. Mollel anaweza akaja na yeye akasema hawezi kulipa. Kwa hiyo ni lazima wawepo wataalamu wa kufuatilia na kujua huyu kweli hana uwezo wa kuchangia, kwa sababu tujue vile vile ieleweke kwamba tunapokwenda hospitali hizi za umma hatulipi, tunachangia. Asilimia kubwa ya gharama inakuwa imekavwa na serikali, lakini tunachangia. Japo Mheshimiwa Waziri wa Afya ameanza kuhoji, kuwaambia hospitali zetu za mikoa, kuwaambia hospitali zetu za taifa na zingine, mbona naanza kuhisi kwamba sasa sisi tena sio ile kuchangia, ameanza kuongeza gharama karibia zinataka kufanana na private. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya ameshaagiza tuje na mwongozo mpya wa bei ili kile ambacho tulikuwa tunasema Watanzania wanachangia kiweze kuonekana.
Maana yake ni kwamba tatizo mmeliona lipo.
Kuna tatizo tunaliona lipo kwamba kuna baadhi ya hospitali gharama zimepandishwa sana ukilinganisha. Kwa mfano dialysis zinafanyika unakuta 300,000, 400,000, 280,000. Mheshimiwa Waziri wa Afya amesema inawezekana kufanyika kwa 120,000 bila shida yoyote, na ikashuka ule mzigo wanaopata watu ukashuka. Kwa hiyo kazi inafanywa. Kuna maeneo tumeona yanahitaji kufix. Na hata hivyo hayo ndiyo yanapelekea mfuko wetu wa bima ya afya. Kuna gharama ziko juu sana ambazo zinatakiwa zishuke, ukiangalia sio realistic, zinatakiwa zishushwe ili kutokubebesha mfuko wetu wa bima ya afya mzigo mkubwa.
Sawa, nitarejea kwako Mheshimiwa Mollel. Hapa tusikie pia kutoka kwa Dr.
Ndio.
Delila kwenye hile eneo hilo la gharama na matibabu ya moyo. Tunajua ni matibabu ya kibingwa yanahitaji gharama ni kubwa. Labda kwa hospitali, kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, utaratibu ukoje katika kusaidia pia na makundi mengine ambayo pengine
Labda kabla hujapata daktari, kabla hujaenda kwa daktari, ieleweke kitu kimoja.
ndio?
Swala la tiba duniani kote na teknolojia, atakuambia huyo daktari hapo wa moyo, Kachuma kadogo sana, pengine karibia kisionekane kwa macho, unaweza ukakuta ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo swala la gharama ya tiba ni ghali. Tunapozungumzia kushusha, ina maana kuna mtu analipia kingine pale juu ambayo ni serikali. Lakini swala la gharama ya matibabu kokote duniani ni gharama ni kubwa, na kwa sababu hizi teknolojia hazizalishwi na Watanzania, zinanunuliwa. Huna namna ya kucontrol bei ya hiyo teknolojia inayozalishwa Marekani, inazalishwa Ulaya, au una namna ya kucontrol, inakuja na bei yake. Kwa hiyo ukisikia tunasema ishushwe, ni maana yake rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatafuta namna nyingine ya kufidia hiyo gap. Lakini swala la gharama ya tiba ni ghali na iko hivyo.
Tusikie na kwako Dr. Delila kwenye hilo hilo.
Serikali imeweka utaratibu mzuri sana wa huduma za ustawi wa jamii kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri. Na Watanzania wanaofika kupata huduma za ustawi wa jamii wanatoka kwenye watu wale wa billing, yani amepewa bili yake hawezi kulipa, anakwenda kwa ustawi wa jamii anapata kuhakikiwa kama kweli hawezi kulipa, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba huduma hii serikali inalipia, na mara nyingi kwa huduma kwa mfano ya moyo vile vipuri vinatoka nje. Ni sawasawa na leo wewe gari yako imeharibika kitu au baiskeli unataka kununua kitu, unaweza ukapewa ule utaalamu bure kabisa wa kutengeneza, lakini kile kifaa sasa unachoweza kurekebisha ndicho kinachokuwa na gharama kubwa. Na kwa serikali yetu ya Tanzania, na mfano mzuri wa taasisi ya moyo, na ninaamini inatokea pia Moi, inatokea Muhimbili na inatokea pia katika hospitali zetu zote za kanda, vifaa vile havifanywi biashara. Yaani hakutakuwa na nyongeza yoyote ya gharama, kama ambavyo mtu akiwa na bidhaa yake anauza anaongeza 10%, 15%. Kwa serikali hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo inapotokea mteja hawezi kulipa, anafika kwenye ustawi wa jamii na kule atahakikiwa, na uhakiki unaanza kuanzia serikali za mitaa. Lazima watatoa vigezo na barua kwamba tunamfahamu huyu mgonjwa yupo katika mtaa wetu, kweli hana uwezo na anastahili kupata huduma. Kwa hiyo imekuwa ikifanyika hivyo na Watanzania wengi wamekuwa wakipata huduma. Kile unachokisikia kwa mfano kwenye taasisi ya moyo, mgonjwa anasema anatakiwa kuchangia milioni 3, sio gharama halisi ya huduma anayoipata. Na sio gharama halisi ya kila kitu kitakachoenda kwa yule mgonjwa. Ni kiasi kidogo sana, kwa asilimia ndogo sana ambayo anachangia, na nyingine yote serikali inaweka juu. Nikikupa mfano, kwa wiki iliyopita tumehudumia wagonjwa 15 tu kwa mtambo wetu uliofungwa kipindi hichi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao alikuja kuzindua. Kwa kuanzia Jumatatu ya wiki hii mpaka leo Ijumaa tumehudumia wagonjwa 15 ambao gharama yake ilikuwa ni karibu milioni 463. Wagonjwa 15 tu. Na katika hao hakuna aliyoweza kuchangia ile huduma kwa sababu haiko kwenye bima ya afya na ni mgonjwa yuko pale, lakini top yake yote inatoka serikalini kwa sababu imewekeza, imeweka mtambo na wataalamu wapo, utaratibu unafanyika, wanakuwa assessed, wamepata huduma. Lakini gharama kwa wiki moja tu unaweza kuona ni milioni 463. Ni kweli tunawapata wachache ambao wanachomoka, wanakuja kwenye vyombo vya habari, na mimi pia ninao wengi kwa sababu huduma ya ustawi wa jamii pia naishughulikia pale kwetu. Ukimuuliza sasa kwa undani kwa nini ulienda kule, mara nyingine ni mapenzi tu, sio kwamba hakupata huduma. Na wengi wamekuwa pia baadhi yao wakizikusanya zile fedha kwa matumizi yao binafsi, na si kwamba atakwenda kuilipa kule kwa sababu serikali inalipia. Yeah.
Sawa, pia katika utoaji wa huduma kwa taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete tumekuwa tukiona pia mkishirikiana na watu, taasisi mbalimbali kutoka nje ya nchi katika utoaji wa huduma. Pengine hii nayo ni kwa kiasi gani imesaidia kuimarisha huduma ambazo zinatolewa katika taasisi yenu, lakini katika kiasi gani kuwahudumia wananchi ambao wanakuja kutaka huduma kutoka kwenu?
Ningependa kuita hiyo kama mentorship. Sasa sijui mentorship kwa Kiswahili utaitaje, lakini ndivyo vile vile ambavyo inafanana kama tiba mkoba. Sasa sisi tunatoka tunakwenda mikoani, tunakwenda wilayani kuhakikisha madaktari wa kule wanatoa huduma bora. Na ndivyo ambavyo wenzetu wa nje wakija, tunashiriki nao Wao wanajifunza kutoka kwetu na sisi tunajifunza kutoka kwao. Wanajifunza kutoka kwetu kwa sababu si magonjwa yote ya moyo yanayopatikana hapa yanapatikana pia nje. Kuna mengine yako specifically Africa. Kwa hiyo mtu anakuwa akiyasikia, akija huko anapata nafasi ya kujifunza na kuangalia mnamhudumiaje mgonjwa kama yule. Lakini pia tunashiriki kupeana ujuzi. Mwanzoni wakati taasisi inaanza utaona kwamba ile mentorship ilikuwa ni kubwa. Lakini sasa huduma nyingi kwa 95% zinafanyika na wataalamu wetu wa ndani.
Mm.
Zimebaki zile chache sana ambazo ziko very complex na ambazo labda zimeshindikana, lakini still bado mgonjwa anafikiri anataka kupata huduma.
Mm.
Lakini nyingi kwa 95% mpaka 96% tunafanya wenyewe.
Mm. Kwa hiyo ni asilimia kama 4-5 ndo mnatoa rufaa za.
4-5 ambazo ni very complex case ambazo ulimwenguni kote pia ni changamoto kwenye hospitali nyingi. Na ukiangalia hata outcome au matokeo yetu bado vifo viko chini ya 5%. Sababu hiyo ndio imetufanya tunaaminika na wenzetu wa karibu na kuona kwamba ile huduma tunayoitoa ni bora.
Mm.
Yeah.
Nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, nirejee kwako, uligusia hapa swala la bima ya afya na kwamba sasa kuna hili swala la bima ya afya kwa wote, tunajua limekuwa limefika bungeni sasa, lilikuwa linataka kujadiliwa lakini ikarudishwa tena kidogo kwenye kamati.
Ndio.
Pengine kwa sasa tumefikia wapi kwenye swala hili la bima ya afya kwa wote ambalo mnadhani serikali litaweza ikawa ndio mwarobaini wa yote ambayo tunazungumza kwenye eneo la gharama?
Yes, moja ni kwanza nimpongeze daktari, namsikiliza hapo kwa kweli nimpongeze.
Asante.
Lakini mi niseme moja, niliangalie ili la bima ya afya kwa sehemu tatu. Moja, utaona kwamba huko nyuma ilikuwa kabla ya hizi teknolojia, kabla ya hizi teknolojia kununuliwa, ina maana tulikuwa tunapeleka watu nje kwenda kutibiwa, na wanapopelekwa nje hazina inatoa hela moja kwa moja ya kumpeleka huyo Mtanzania kwenda kutibiwa nje na kumrudisha. Kwa hiyo ni serikali inagharimia 100%. Lakini ndani ya hao wanaopelekwa nje kulikuwa na wagonjwa wenye bima zao, lakini kwa sababu hiyo bima yake sasa ya Tanzania hakuna namna ya kumtibu hapa Tanzania na haitumiki nje, inabidi serikali itoe pesa cash ipeleke kule India au Ujerumani au nchi nyingine yoyote ambayo Mtanzania atakao amepelekwa kutibiwa. Maana yake ni nini? Leo tunayo teknolojia hapa, maana yake wanatibiwa hapa, maana yake bima sasa inawalipia kwa wale wenye bima zao. Maana yake leo kuna gharama huko nyuma ambao mfuko wa bima ulikuwa haubebi, sasa unabeba. Maana yake mzigo umeongezeka kwa bima ya afya baada ya kuongezeka hizi teknolojia ambazo zimenunuliwa. Leo huko nyuma ni gharama za CT scan zilikuwa zinatolewa tu kwenye hospitali mbili za mikoa. Yaani hospitali mbili tu za mikoa zilikuwa na CT scan, ilikuwepo Muhimbili. Sasa ilikuwa maana yake watu wanapigwa CT scan walikuwa ni wachache mno, lakini sasa hivi kila mkoa una CT scan zake. Maana yake ni nini sasa? Huduma hizo zimeongezeka, maana yake gharama hizo inalipwa na mfuko wa bima afya, mzigo pia umeongezeka. Kikubwa serikali imeshafanya kazi yake na rais ameshaelekeza. Ni sisi ili la mfuko wa bima ya afya tuko kwenye stage ya kueleweshana, kuwaelewesha Watanzania, kufanya Watanzania waelewe kwamba ni kitu kinachowasaidia. Kwa hiyo ni kikubwa, mimi ni issue stage zote ambazo serikali ilitakiwa ichukue imeshachukua, na kuna hatua nzuri, na rais wetu alishajipanga, alitenga bilioni 149.77 kwa ajili ya kuhudumia wale watu ambao wasioweza kulipa bima, kwa sababu hao hao unaozungumzia kwamba hawawezi, lakini rais alisha yeye tayari tenga fedha kwa ajili ya kuwasaidia wao. Sasa tuko kwenye stage sasa ya kueleweshana kwenye jamii, na ukisema kueleweshana kwenye jamii ni kuanzia bunge, kuanzia wananchi, kuanzia asasi mbalimbali, kuanzia wadau mbalimbali. Sasa nyie kama vyombo vyetu tunataka muwe mabalozi wetu wa kuelimisha wa muhimu wa hili jambo, kwamba tukitaka tuwe na taifa lenye afya nzuri, na afya ni kila kitu. Huwezi kwenda kuchimba barabara kama una afya. Huwezi kuja kutoa habari hapo ulipokaa kama una afya nzuri.
Huwezi, mimi leo nisingekuwa naongea na wewe hapa kama sina afya nzuri. Yaani hakuna chochote cha uchumi, hakuna chochote cha kuzalisha uchumi. Huwezi leo watalii wanaposikia kwamba leo Tanzania, na nilitaka nimwombe daktari, manake kuna siku nilisema Star TV kwamba tunatibu watu mpaka wengine wamekuja toka Afrika Kusini, wengine toka nchi za Ulaya, Sweden, watu wakafikiri ni utani, lakini daktari hapo ana ushahidi kuonyesha ni watu gani wamekuja mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Na sio muda mrefu nilimpeleka naibu waziri wa afya wa Malawi, pamoja na hiyo Zambia na Rwanda, nao Malawi wanataka sasa badala ya kwenda India, badala ya kwenda Ulaya waje Tanzania. Ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika na rais wetu. Sasa tunachosema hiki cha afya ambacho tunakiwekeza ili tusije tuka collapse, ili tusifike mahali huduma zetu zikashuka, ni lazima cornerstone yetu Marekani. Marekani ni taifa kubwa sana na ni taifa ambalo linaonekana lina jeshi lenye nguvu sana, lakini Marekani asilimia 28 ya bajeti yake ambayo ndio kubwa, yani asilimia kubwa ya bajeti yake inachukuliwa na afya, inachukuliwa wanapeleka kwenye bima na hizi social security, lakini inayoongoza kwa pasenti, ungefikiri jeshi ndio lingechukua hela nyingi, lakini ukienda pale Marekani afya ndio imechukua bajeti kubwa, wanaelekeza kwenye eneo la bima ya afya. Maana yake ni nini? Sisi Watanzania tuhamasishane, kwa sababu jiwe kuu la msingi la uchumi wetu ni afya zetu.
Labda Mheshimiwa Naibu Waziri, tutegemee lini sasa swala hili la bima ya afya kwa umuhimu wake labda litaendelea na wananchi sasa watafikia huko kupata hii bima ya afya tunayoita kwa wote?
Kwa kweli rais wetu yeye ameshatusaidia na amefacilitate kila kitu cha kusaidia, na waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu anapambana sana na anahakikisha kila kitu kinachotusaidia ili tuende kwa kasi. Sisi kikubwa ni nyie wadau, tunawaomba muwe sehemu, msingoje tuwaombe, kila mtu iwe ni ajenda yake ya kudumu. Hata ikiwezekana tufike mahali ya ITV kabla ya kutangaza kila baada ya muda fulani tunatoa hamasa nzuri ya bima, lakini tunaendelea kushirikiana na wabunge wenzetu na tunaendelea kutoa elimu, kwa sababu tunataka bunge letu, viongozi wetu wanataka ikifika kwenye wakati ya kuanza, basi Watanzania wengi wamepata uelewa na wadau wengi wamepata uelewa. Nafikiri tutaendelea kuongeza kasi kwenye kujengeana uelewa na litaweza kufanyika mapema kadri ambavyo makubaliano ya wengi yatakapoamua.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana. Na tuna ndio.
Lakini usisahau kuwaambia Watanzania kitu kimoja, si ndio? Kwamba umesikia mabilioni tuliyotaja kwenye eneo la afya, si ndio?
Sawa, tumesikia.
Na mabilioni umesikia, lakini hatujazungumzia mambo mengine kama ulipoona kwenye TV, ulivyoona maeneo mengi tuna lindege likubwa sana ambalo linakuja kwa ajili ya kubeba mazao ya Watanzania kupeleka Ulaya. Maana yake ukilima hapa Tanzania na vijana ambao wanawezeshwa sasa hivi na Bashe kulima, maana yake inanguruma ndege kutoka hapa inapeleka mazao yake Ulaya. Rais wetu anapotembea kwenda kila mahali, kwenda nje, haendi tu kutembea, ni kwamba anakwenda na analeta resources ambazo zinakuja kukuza uchumi wetu.
Sawa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tutarejea tena kuendelea kujadili kuhusiana na swala hili la maboresho katika sekta ya afya. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi kidogo, alafu tutarejea kuendelea na mjadala huu.
Jumatatu katika afya ya jamii tutajikita zaidi katika kuangazia upandikizaji wa koo bandia. Je, ni kitu gani kinasababisha mtu kupata saratani ya koo?
Huwa ni uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara pamoja na matumizi ya Pombe, na kwa bahati mbaya imeonekana zaidi zile pombe za kienyeji. Ndo nyingi zimekuwa zinahusianishwa maradhi haya ya saratani za koo la chakula.
Lakini je, mgonjwa saratani ya koo anawekwaje koo bandia?
Kwa hiyo wakati tunaliweka huwa ni lazima koo letu la bandia liwe juu kidogo ya ugonjwa ili kusudi chakula kikija kiwe kina uwezo wa kupita moja kwa moja kwenda tumboni, na hivyo mgonjwa wetu kuendelea kumeza kama kawaida.
Huyo ni Dr. Richard Thomas, ni daktari bingwa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, na hapa akidadavua kiundani kuhusiana na namna ya upandikizaji wa koo bandia. Ni Jumatatu saa 1 kamili usiku hapa ITV.
Kuelekea mpambano mkali wa Simba na Yanga Legends, hizi ni baadhi ya tambo za malegends hao.
Tushawafunga Mwanza, tushawafunga Sumbawanga, tushawafunga Shinyanga.
Ni kwamba mechi zote tunacheza veteran za Simba na Yanga sisi tunawafunga. Tumeshachukua kikombe cha NSSF kwao, tumechukua kikombe Mwananyamala sisi, tumechukua kikombe Shinyanga sisi, tumechukua kikombe wapi huku Songea sisi. Yani mara zote tunawafunga kusema kweli.
Na wenyewe wamepoteza tu kumbukumbu. Kwenye veteran hapa tumekutana mara 5. Tumeshinda sisi mara 4, wenyewe wameshinda mara moja tu.
Tumeshacheza nao mara 4, tumeshinda mara 3, wameshinda mara 1.
Tumecheza nao mara 5, tumewafunga mara 4, wametufunga mara 1.
Mechi zote tunacheza veteran za Simba na Yanga sisi tunawafunga.
Mwaka jana nafikiri ndio walibahatisha katufunga kwa penalti. Walibahatisha tu.
Siku zote ukiwa muongo usiwe msahaulifu, na ukimsifia baba yako anaenda mbio, basi msifia anayemkimbiza.
Ni tarehe 6 mwezi wa 5 2023, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka katika manispaa ya Songea wilayani Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije.
Nyuma yangu ni bahari ya Hindi ambayo imepita katika wilaya tofauti katika mkoa huu wa Tanga, ikiwemo katika wilaya hii ya Mkinga ambapo imekuwa ndiyo sehemu kubwa ya ukusanyaji wa mapato ya serikali kufuatia uvuvi unaofanywa na baadhi ya wavuvi kutoka ndani na nje ya mkoa wa Tanga. Kutoka hapa katika bandari ndogo ya Moa iliyopo wilayani Mkinga mkoa wa Tanga, ni William Mgazija.
Kutoka ndani ya helikopta hii ya jeshi iliyobeba viongozi na watendaji wa mamlaka za maji kuzunguka katika eneo hili la Mto Ruvu kuanzia Bagamoyo, Pwani na Morogoro. Mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Jeshi la Polisi Tanzania, kikosi cha usalama barabarani, linawatangazia madereva wote wa magari ya abiria na magari ya mizigo kuhakiki leseni za udereva. Fika ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa RTO, mkuu wa usalama barabarani wilaya DTO, stendi kuu za mikoa, ukiwa na cheti cha udereva halisi na kivuli chake sambamba na leseni halisi na kivuli chake. Mwisho wa uhakiki huo wa hiari ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023. Hakiki leseni yako kuondoa usumbufu usio wa lazima. Dereva bora hasababishi ajali ya barabarani. Tangazo hili limetolewa na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio kwa kuendelea kuwa nasi. Tumerejea tena katika kipindi hiki cha Kipima Joto, leo tukiwa tunaangalia kuhusiana na maboresho ya sekta ya afya katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, nini tija yake sasa na baadaye. Kulizungumza hilo ni naye kwenye laini ya simu Dr. Godwin Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya, lakini vile vile hapa studioni ninaye Dr. Delila Kimambo ambaye ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini vile vile ni mkurugenzi tiba shirikishi kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na tunajadili kuhusiana na masuala mbalimbali, maboresho ambayo yamefanyika katika sekta ya afya, namna ambavyo yanasaidia ama yanachagiza katika utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi. Na punde tulikuwa tukizungumzia hapa kuhusiana na suala la muswada wa bima ya afya kwa wote, na naibu waziri amelieleza vizuri. Nisikie labda pia kutoka kwa watendaji wenyewe, Dr. Delila, Hili pia linalozungumzwa la kwamba tutakwenda kwenye bima ya afya kwa wote, tuko hapo sasa kama taifa. Ni kwa namna gani pia unafikiri kwenye utendaji wenu wa kazi linaweza likasaidia kupunguza pengine gharama kwa huyo ambaye ana mgonjwa anakuja kwenu, lakini katika nyinyi pia kuhakikisha kwamba mnatoa huduma stahiki kwa wagonjwa?
Bima ya afya kwa wote itachangia upatikanaji wa huduma na pia mwendelezo wa kutunza uwekezaji uliokuwepo. Kwa sababu serikali ikiwa imewekeza alafu bado ikaendelea kutumia kutoa huduma katika ule uwekezaji, bado gharama itakuwa kubwa, inaelemea serikali. Lakini naamini katika bima ya afya wote tunachangia katika kapu moja. Tunapochangia haimaanishi kwamba wote tutaumwa tukalitumia katika wakati ule ule. Lakini wale ambao wataumwa itakuwa ni asilimia chache ambao wataendelea kupata huduma bora, na vile vifaa ambavyo vimewekezwa vitaendelea kutumika kwa muda mrefu zaidi. Na nikitolea mfano, kwa mfano mtoto anayezaliwa leo ana tundu kwenye moyo ni tofauti na magonjwa mengine ya moyo ambayo tunasema kwamba ni kutokana na mfumo wa maisha. Yule hakuchagua kuzaliwa na tundu kwenye moyo, lakini ni lazima apate huduma ambayo ni gharama kubwa kurekebisha, kumweka kwenye chumba mahututi. Lakini kama kuna bima, familia inachangia. Katika familia nzima ni mtoto mmoja ambaye anaitumia. Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba itakuwa ni manufaa kwa Watanzania wengi. Tunaendelea tu kuwapa elimu kwamba ni kitu ambacho ni bora na kitafanya huduma yetu ya afya iendelee kudumu zaidi na kuendelea kuwa bora kwa uwekezaji unaoona wote uliowekezwa. Sasa unaendelea kubaki hivyo hivyo kwa sababu wote tunaichangia.
Na labda utupe kuna tofauti gani kati ya mtu ambaye sasa hivi anakuja hospitalini ana mikata yuko ana bima na mwingine ambaye anakuja hana bima kwenye utoaji wa matibabu? Kuna changamoto gani ama kuna utofauti upi hapo?
Ukipata mshtuko wa moyo leo, kama una bima ya afya, moja kwa moja tutakupeleka katika chumba chetu cha upasuaji wa tundu dogo, utatibiwa na hautaona kama kile kitu ni gharama kubwa. Lakini kuanzia unapopata mshtuko wa moyo mpaka tunapokuhudumia, tunasema ile door to needle time chini ya nusu saa. Chini ya nusu saa kama una bima hutaona gharama, lakini kama huna bima tutakuchukua, gharama yake inaweza ikapigwa ndani ya masaa 24 mpaka siku 2, ukajikuta umechangia kuanzia milioni 8 mpaka 15. Sasa kwa Mtanzania wa kawaida ambaye hana bima kuzitoa hizo na kuanza kufikiri kwamba sasa tunampeleka kwenye mfumo wetu wa ustawi wa jamii na haraka inayohitajika, hapo ndipo tunapokuwa tunapata changamoto. Japokuwa tutamhudumia bila malipo yoyote, lakini ni ngumu kujiridhisha kwamba kweli huyu hawezi kuchangia hii huduma, lakini at the same time huduma yake inahitajika kwa haraka.
Sawa, nakushukuru sana Dr. Dela. Mheshimiwa Naibu Waziri, bila shaka bado unatupata vizuri hapo.
Yes. Ndio.
Tunapozungumzia maboresho ya sekta ya afya, tunajua kuna utoaji wa huduma, lakini pia kuna matibabu, lakini kuna swala pia la dawa, upatikanaji wa dawa. Kwenye eneo hili pia na tunajua kipindi cha nyuma kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale, watu wakihoji kwenda hospitali, lakini wakati mwingine dawa zinakosekana. Kwa sasa mnaweza mkatuambia nini kama serikali kwenye eneo hilo kuhusiana na malalamiko hayo ambayo yamekuwepo kwa wananchi mara kwa mara na hasa wanapokwenda kupata huduma hizo za afya?
Kwa sasa naweza kusema kuna improvement, lakini haijafikia 100%. Na tusisahau kwamba kumekuwepo kuna mambo mengi tuliainisha hapo nyuma. Moja, kulikuwa na mambo mengi yanachangia kwenye kutokuwepo kwa dawa. Moja ilikuwa yes, ni ile supply chain yenyewe, lakini kulikuwa na shida vile vile kwamba unakuta hospitali imepelekewa dawa za milioni 50 na serikali, na unaweza ukakuta 30% ya dawa hizo wamehudumiwa wale wasiojiweza, lakini 70% zimeuzwa. Lakini ukirudi kwenye kituo husika unakuta dawa zenyewe lile salio ambalo ameuza ukilitafuta kwenye vitabu vyao kama limerudi kwenye mzunguko na limefanya nini, huwezi kuliona. Kwa hiyo kulikuwa na matundu mengi ya upotevu wa dawa na fedha za dawa, kwa maana kuna watu wanachukua dawa kama kubeba, lakini kuna watu kama ulivyoona hata waziri mkuu alivyokwenda Pwani, uliona kuna wagonjwa wanaomba dawa ipo, lakini kuna mtu mmoja anaamua kuwanyima, maanake hizo dawa anataka kuzikusanya ziende. Kwa hiyo moja, tulianza na kuziba matundu, lakini kumekuwa na shida kwenye maana ya eneo la MSD.
Eneo la MSD nalo limekuwa na shida hasa kwenye eneo la manunuzi na mambo mengine ambayo yamefanyika mabadiliko makubwa sana. Eneo la MSD umeona mabadiliko ambayo rais wetu amefanya, lakini ukienda kwenye ile idara ya manunuzi, katika watu waliokuwepo zamani wameondoka wote, wamebaki watatu tu waliokuwepo kwenye eneo, na mabadiliko mengine yanafanyika. Kwa hiyo manunuzi yanaendelea kufanyika, lakini tulipofika kipindi cha corona, viwanda vingi vilifungwa. Nakumbuka asilimia kubwa ya madawa ilikuwa yanaagizwa nje, kuna vifaa tiba na mambo mengine. Maanake tunaporudi sasa, imefunguliwa dunia, unaweza kuona kwamba tumerudi nyuma kiasi gani. Unapozungumzia supply chain, unakuta kuna madai mengi na vitu vingine, namna ya kuagiza na kufanya, lakini rais wetu amefanya maamuzi mazuri sana. Ndio maana umesikia kule Njombe Idofi kimejengwa kiwanda ambacho kinazalisha gloves, ambazo gloves hizi tayari test imefanyika na kimeanza kuzalisha. Maanake tutaenda kuwa sasa na uwezo wa kuzalisha gloves za kutosha nchi kwa 100%. Lakini kuna kiwanda kingine cha dawa, umeona pale Keko kuna kiwanda ambacho kinaendelea hapo Dar es Salaam, lakini kule kule Njombe Idofi kuna kiwanda kingine kinaendelea cha kuzalisha dawa ambayo kinaweza kika supply asilimia kubwa ya nchi, karibia 70% mpaka 80%. Lakini ulimsikia waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akizungumzia viwanda vya ndani, kwa mfano Kairuki wana kiwanda, kuna viwanda, kuna wawekezaji wa ndani sasa, na tunavutia wawekezaji, na kwamba Mheshimiwa Waziri ameshasema kwamba sasa kama MSD inafanya manunuzi, tuwape kipaumbele cha kwanza wanunuaji wetu wa viwanda vyetu vya ndani. Maana yake hicho kitendo tu peke yake kitafanya wale waliokuwa na viwanda vyao India na huko kwingine, kwa sababu tunawapa wa ndani sasa priority ya kwanza, wataamua kuja kujenga kiwanda hapa. Maana yake tukinunua ndani, tukinunua kwenye sehemu yetu, maana yake mwisho wa siku tutakapokuwa kile salio sasa mbali toshi, ndio tunaweza kununua nje. Lakini ni ukweli usiopingika, ukiangalia kuanzia mabadiliko yaliyotokea na tunakoelekea, utaona sasa kuna improvement, lakini mpaka sasa tumefikia 67% ya mahitaji halisi. Naamini mpaka tufikie mwezi wa 10 wa 11 tutakuwa za karibia tunaendelea kuingia kwenye asilimia 90. Lakini na tumekubaliana, waziri wa afya ameshaelezea kwamba zamani walikuwa wanapima upatikanaji wa dawa kwa madawa 30. Sasa hivi tunapima upatikanaji wa dawa kwa madawa 290. Lakini waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameelekeza pia kwamba wakati mwingine hata achana na haya madawa 290, tunataka tuangalie prescription. Kila mgonjwa aliyekuja kwenye dirisha, anapokuja kwenye dirisha tunafanya nini? Tunaangalia ni wangapi wamepata dawa, na katika waliopata, je, wamepata dawa zote? Tuna calculate hiyo asilimia tunaipata. Lakini pia kuna ishu ya kwamba ilikuwa inapelekwa fedha MSD, watu wana fedha zao wanaomba dawa ya MSD alafu wanacheleweshewa. Waziri wa afya ameshaagiza akasema wakija wilaya, wakija mkoa, wana hela zao, wametaka kununua dawa MSD, una dawa ndani ya masaa 24, wape OS wakanunue popote ambao kuna dawa, ili mradi wa Tanzania wahudumu.
Sawa, nakushukuru sana mheshimiwa. Labda nisome pia kuna ujumbe hapa unaohusiana na swala hilo ambao wananchi wametutumia hapa. Huyu anasema serikali ya awamu ya sita imejitahidi sana kwenye afya, ila bado kuna tatizo kwenye upatikanaji wa dawa. Unatumwa duka fulani ukanunue dawa. Lakini vile vile kuna Paul Mgosi naye anasema anatokea Ilboru, anasema uhaba wa dawa kwenye hospitali zetu pamoja na vituo vyote vya afya ndio kuna tatizo, lakini pia upotevu wa dawa unaofanywa na baadhi ya matabibu wetu wasio waaminifu. Labda pia kwenye eneo hilo ambalo pia na wao wamelisema kwamba kuna wale ambao sio waaminifu, mtu anakuja anabeba dawa ama pesa hazifiki vile kile zinavyotakiwa. Kwenye hili pia usimamizi mnafanyaje sasa kwenye usimamizi ili wote tuwe mwe mnazungumza lugha moja ya kumhudumia mwananchi, kwa sababu serikali inaweza ikawa ya juu inaleta fedha, inaleta dawa, lakini huku kwenye usimamizi wa kuhakikisha dawa hizo zinafanya kazi ipasavyo, zinawafikia wananchi, zinakuwa hazifiki inavyotakiwa.
Kwanza moja ieleweke kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafanya kazi yake, kwa maana kwamba kwenye bajeti ya alitupa bilioni 200 za dawa, na mpaka sasa Zimeshakuja karibia bilioni 180, karibia hata ukimpaka umalize mwaka anaweza akazidisha, inaweza ikazidi kiwango ambacho tulichokiomba, na kila mwezi kuna bilioni 17 anazipeleka MSD kwa maana ya dawa. Maana yake kwa upande wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi yake. Sasa tulichokigundua ni kwamba ukija kwenye hospitali zetu za taifa, upungufu wa dawa haupo. Yani ni kidogo mno, ni mara chache sana unakutana na hilo tatizo. Ukija kwenye hospitali za mikoa nayo upungufu umekaribia 97%, kuna upatikanaji wa dawa kwa 97%. Tatizo kubwa liko kwenye hospitali za wilaya, tatizo kubwa liko kwenye vituo vya afya na zahanati zetu. Huko ndiko tuliko na tatizo. Tumekubaliana na Mheshimiwa Angellah Kairuki na Mheshimiwa Waziri wa Afya walishawaita wakuu wa mikoa kwa ajili ya kuzungumzia hilo, na Mheshimiwa Angellah Kairuki kwa kushirikiana na Waziri wa Afya wameweka mkakati. Ndio maana uliona waliitwa waganga wakuu wote wa mikoa, waliitwa waganga wakuu wote wa wilaya kwa ajili ya kuzungumza namna ya kuboresha huduma za afya kwenye primary health huku chini kwenye mawilaya yetu. Kuna mahali ambapo tulikuwa hatujaweka nguvu vizuri. Moja, tumejenga sana uwezo wa timu zetu za kusimamia huduma za afya kwenye wilaya, tukajenga uwezo wa timu zetu za kusimamia huduma kwenye mikoa yote, lakini tukasahau kamati za ulinzi na usalama. Yaani tukasahau kwa maana ya kumshirikisha mkuu wa mkoa na kamati zake za ulinzi, kumshirikisha mkuu wa wilaya na kamati zake za ulinzi. Kwa hiyo kwa nini waziri wa TAMISEMI aliwaita wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya? Aliwaita kwa maana sasa watambue kwamba huwezi ukakaa kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama mkazungumza majambazi, wizi mwingine na mambo mengine, mkasahau kuzungumzia tiba, kwa sababu kwenye tiba ni sehemu ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo sasa wakuu wetu wa wilaya wameanza kutusaidia, utaona tu sehemu mbalimbali, na ndio maana nakwambia kuna hii improvement ya ambayo imeenda mpaka 60% na hiyo ni improvement ambayo sasa mkuu wa wilaya hawezi kukaa kwenye kamati yake ya ulinzi na usalama hajazungumzia masuala ya tiba kwenye wilaya yake. Kwanza moja, anatakiwa mtu wa MSD anapopeleka dawa, kopi ya dawa alizozipeleka mkuu wa wilaya apate, maana yake kamati ya ulinzi na usalama inajua ni dawa gani ziko. Kwa hiyo wananchi wanapokwenda kwa mkuu wa wilaya kulalamika hatujapata dawa, mkuu wa wilaya ana document anayoweza akaiangalia akajua dawa fulani ikoje, na tukaifuatilia kwa nini imeisha, na kama imeisha, imeisha kihalali au imeondoka. Tukishirikiana na wakuu wa wilaya, na nataka kuambia baadhi wakuu wa wilaya jinsi ambavyo sasa wameanza kuja vizuri on board kutusaidia, tutafanikiwa kwenye hii vita ya kupambana na hawa wachache wenzetu ambao wanafanya haya mambo ambayo hayastahili. Kwa hiyo kuna hao watu ambao sio waadilifu, na wakati mwingine unaweza ukafikiri ni wale wanaotibu pale. Wizi wa hizi dawa zinafanyika. Wakati mwingine kuna dawa zinatoka MSD kabla ya kufika hospitali husika, hapo katikati zinapotea, hazionekani kwenye kituo kilichopelekwa wala hazionekani MSD, zimepotelea hapo katikati. Maana kuna wachache kwenye uongozi aidha wa wilaya, kwenye uongozi wa sehemu yoyote, ambao wameshirikiana na watu wetu kwenye kufanya huo ubadhirifu. Kwa kweli serikali imefanya kazi yake, ni kazi yetu sasa sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia tusimamie, ambayo sasa mawaziri wetu wote wawili wameshatoa maelekezo mahususi na wakuu wa mikoa wameanza kuingia bodi, wanasaidiana na sisi, wakuu wa wilaya wanasaidiana na sisi sasa kupambana na haya mambo ya kihalifu, kwa sababu ni watu, unaweza ukawa ni waziri, mimi naweza nikatembea, natoka unatembea na watu, unaenda kukamata mwizi, mko watano, lakini kumbe wawili wenzenu ni moja, ni ndugu, ni walishirikiana na wawizi mnao watafuta. Kwa hiyo wakati mwingine ni trick kidogo, ndio maana tunasema ni kuna umuhimu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tukiwapa muda, mimi naamini baada ya muda kidogo unaweza ukaona mabadiliko makubwa. Wakati MSD wanatoa boriti machoni kwao, kwenye macho yao, kwa maana MSD nao kuna mambo lazima tuyarekebishe pale na tunaendelea nayo, na ndio maana umeona mambo mengi yanabadilika pale MSD, lakini huku chini sasa kwenye vituo, na sisi tunaosimamia vituo na sisi tuliopewa mamlaka tukiendelea kusimamia, mimi naamini kutakuwepo na improvement kikubwa. Ukitaka kuifikiria sekta ya afya, ifikirie ilivyokuwa nyuma na sasa. Kila siku utaona improvement. Leo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuingiza tu bilioni 290 nukta 9 kwenye hospitali za taifa, kanda na mikoa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Unaona kwamba rufaa kwenda nje imepungua kwa zaidi ya 97%. Maana yake ni nini? Kuna mabadiliko makubwa sana. Leo ni proud kwetu nchi nyingine kuja kusaini mkataba na sisi ili tutibu watu wao. Yaani wanaacha kwenda sasa India, wanaacha kwenda nchi zingine, wanakuja Tanzania. Sisi leo kwa kazi aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan tumekuwa kimbilio la wenzetu. Na maana yake ni nini? Wenzetu wanapotoka Rwanda, wenzetu wanapotoka Zambia, wenzetu wanapotoka Malawi, wanapotoka Kenya na sehemu zingine kuja, na amekuambia daktari hapa, amekuambia kwamba ukienda Kenya private ndio zina nguvu kama hizi za kwetu. Maanake Mkenya akiangalia badala ya kwenda private, bora aje huku Tanzania public, patakuwa ni bei rahisi kuliko pale kwa, maanake watakuja hapa. Maanake hizo pesa tunazozipata kutokana na kutibu wale wanaotoka nje ndizo hizo zitakazotumika vile vile kusaidia masikini wasiojiweza. Hiki ni kitu cha sisi kuwa proud of. Safari ni hatua. Tumeanza na rais wetu ameanza vizuri. Kikubwa sisi tusimkatishe rais wetu tamaa, lakini tusimkatishe waziri wa afya.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nikiangalia hapa wale ambao wametutumia maoni yao mtandaoni, wengi wanazungumza kuhusiana, wengi wanapongeza kwamba maboresho yamefanyika sawa, lakini kwenye swala la dawa wengi wanazungumza upungufu wa dawa. Labda kwenye hili na umesema kwamba ni
Yes, nakubali na nakubaliana nao kwamba leo ukienda kwenye zahanati yetu, ukienda kwenye kituo cha afya unaweza ukiandikiwa dawa 5 unaweza ukapata 3 au unapata 2. Ni kweli kabisa.
Nachotaka kuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba umeelezea hapo na ni kama mmeshajua pia tatizo linakuwa wapi, kwamba sio kwamba dawa hakuna, wakati mwingine dawa zipo, lakini kuna watu wanafanya ujanja ambao unafanya kusababisha upungufu wa dawa ama kutokuwepo kwa dawa.
Na tatizo
Labda hatua gani sasa mnazichukua kama wizara, kama wasimamizi katika eneo hilo?
mimi nachoweza kusema tumegundua kuna sababu nyingi. Sababu ni hiyo moja ya wadokozi, lakini sababu nyingine ni matatizo yaliyokuwepo MSD, na hayo matatizo tunayashughulikia ili tubaki na sababu moja peke yake sasa ya kushughulika na wadokezi, kwa sababu hakuna dini ambayo hakuna dini zote zimeshindwaga kumuua shetani. Kwa hiyo siku zote yuko tunapambana naye. Kwa hiyo unamaliza wa mafisadi, wanakuja wengine, unaendelea kushughulika nao.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, labda turuhusu simu za watazamaji pia na wenyewe waweze kupiga simu kuuliza maswali nini, alafu pia tutakupa nafasi ya kuweza kuwajibu kwa wale ambao tutakuwa tumeyapokea.
Ndio. Ndio. Asante.
Asante sana mtazamaji. Sasa unaweza ukatupigia simu kupitia namba ambayo iko hapo kwenye skrini yako 0767444701. Ukipiga simu hakikisha basi umepunguza sauti ya televisheni yako, kama ni redio punguza kabisa, na jielekeze moja kwa moja kwenye swali ama lile ambalo unataka kuchangia katika mada yetu ya siku ya leo, maboresho ya sekta ya afya katika serikali ya Rais Samia Suluhu, nini tija yake sasa na baadaye. Nikisoma wale ambao wametuandikia kwenye upande wa mitandao ya kijamii, Hassan Mlacha anatokea Moshi, anasema maboresho katika sekta ya afya kwenye hii serikali ya awamu ya sita tija yake sasa na baadaye ipo, vimejengwa vituo vingi vya afya, lakini swala ni dawa na wahudumu wa afya. Ameandika hivyo. Ronaldo Kalinga anasema nadhani maboresho yameongezeka zaidi na kunufaisha jamii. Wakati Adamu Ramadhani anatokea Gairu, Singida, anasema ni kukabiliana na magonjwa yanayoibuka mara kwa mara na kuyatafutia ufumbuzi. Mustafa Juma anatokea Muleba, Kagera, anasema ndio serikali ya awamu ya sita imejitahidi sana katika sekta ya afya, hakika naipongeza sana. Vedasto Roman kutoka Nzega, yeye anasema naona ujumbe huu sio wa hapa, lakini vile vile Joseph Jila kutoka Kirumba, Mwanza anasema tija inaonekana kwani watu wanapata huduma. Asante kwa wote ambao mmetuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Niko hapa pia na Dr. Delila Kimambo, daktari bingwa magonjwa ya moyo kutoka taasisi ya Jakaya ya moyo ya Jakaya Kikwete. Labda kwenye eneo hilo la dawa, tunajua magonjwa ya moyo kwa sababu ni magonjwa tuseme makubwa, yana gharama kubwa, inawezekana na dawa zake pia zinakawa changamoto.
Zikawa changamoto.
Kwenye eneo hilo ikoje?
Kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, upatikanaji wa dawa unaenda kwenye asilimia 87 mpaka 90, 96. Na changamoto inakuja kwa zile dawa ambazo labda ni kwa sababu viwanda vingi vya dawa kama za moyo, pressure haviko hapa nchini. Kwa hiyo mnategemea muagize kutoka nje ndio zifike. Kwa hiyo ile alizungumzia kuhusiana na mfumo mzima unaitwa supply chain, mpaka inapokuja kufika kwenye taasisi na inapomfikia mlengwa. Kwa hiyo mara nyingine kunaweza kuwa na ucheleweshaji sehemu moja na ikachelewa kufika katika vituo husika.
Daktari, nikukatishe, tupokee simu ya Kiando, karibu.
Halo.
Halo, karibu.
Nashukuru nimepata kipindi vizuri.
Ndio.
Sasa shida ni hapa tunapo, pamoja yote waziri amejibu na dada hapo amejibu vizuri kana kwamba kapanga utaratibu, lakini kuna huku sehemu ambazo tupo chini sana huko vijijini, dawa hizi kuzipata mpaka ufike, anasema unafika hospitalini, anasema nenda duka. Hilo duka pale hospitalini anakuwa imefungua nani? Imefungua serikali au ni nani aliyefungua duka hospitalini? Kwa tunashindwa sisi hapo.
Yaani unaambiwa ununue hapo duka la hapo hapo hospitali au nje ya hospitali?
Yaani unafika hospitalini, hata ufike hospitali ya wilaya ya serikali unatibiwa, anasema dawa hii hapa hatuna, nunua duka liko nje hapo. Ina maana huo utaratibu unakuwaje?
Sawa, nakushukuru sana Kiando.
Naomba hapo mtuchanganulie duka liko wapi kwenye serikali, hospitali ya serikali.
Sawa, nakushukuru sana. Naibu Waziri atakupa majibu hapo baadaye.
Waziri, hivyo itakuwa ni bora.
Haya, asante sana. Karibu Dr. Delila.
Kwa hiyo unakuta tunapata changamoto ile ya kuzipata zote kwa wakati. Kwa hiyo dawa nyingi zinakuwa na mbadala, lakini ni sisi pia tunafikiri ni busara mteja akawa anapata dawa ile anayoipata kila siku, kwa sababu magonjwa ya moyo na magonjwa mengi yanayopatikana katika hospitali zetu za rufaa dawa ni za kudumu. Kwa hiyo kama unapata dawa A unapendelea kuendelea kutumia dawa A muda wote, sio leo unaikuta A kesho unaikuta mbadala wake B. Hiyo nayo imekuwa ni changamoto kidogo. Sio kwamba zinakuwa hazipo kabisa, isipokuwa anapata mbadala wa ile inayofanana na ile, na mara nyingi imekuwa haipendezi sana kwa sisi ambao tunatoa huduma kwa wagonjwa, na tumeona wagonjwa pia hawaifurahii hiyo. Lakini kwa vituo vingi sana vya serikali sasa vimeboreshwa, unakuta dawa zinatakiwa zipatikanike ndani. Bado kuna changamoto, nadhani ataizungumzia zaidi vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini dawa zinatakiwa zipatikanike ndani ya hospitali. Na
Na kwenye hizi za moyo kwa mfano tunapozungumzia zinapatikana hapa nchini ama lazima ziagizwe kutoka nje?
dawa zote sisi tunaagiza kutoka nje. Yeah. Hatuna kiwanda ambacho kinatengeneza. Kwa taasisi ya moyo tunaweza tukazichukua tu tuka compound, tunaita compounding, tuka compound ili ziweze kumsaidia mtoto, sababu nyingi haziko katika formula ya kumpa mtoto mdogo. Kwa hiyo tuna sehemu pale ambako tuna compound, tunazitengeneza specifically ziweze kufiti watoto.
Sawa, tunaye Brighton kutoka Morogoro. Karibu sana mtazamaji.
Asante sana bana, mimi naomba kidogo nichangie mada yangu mojawapo.
Ndio.
Mimi nilipataga shida ya ita na mpaka leo hii shida ninayo mpaka hivi leo, na shida kwamba na kichomi kikali sana kina nachomwa kwenye moyo hapa. Sasa nilishawahi kwenda kwa hospitali moja Dar es Salaam pale, wakanicheki wakasema na tatizo la left valve. Sasa mpaka sasa hivi kwa kutokana na hali yangu ngumu na bado nasumbuka, hata hapa kwenye saizi nimelala na hali ngumu mpaka nashindwa kupumua. Sasa nilikuwa na jamani, naomba mnishauri, niko Morogoro mjini hapa hapa, sijajua hizi huduma kama hapa kwenye hospitali yetu ya mkoa iko pale kitengo au niende kwa nani? Maana hata hapa kwenye nimelala sasa hivi, yani na hali ngumu mpaka nashikwa mpaka nashindwa kupumua sometimes.
Pole sana. Daktari atakusaidia hapa. Bila shaka umemsikia vizuri.
Asante.
Nimesikia vizuri swali lako, pole sana. Kwa maumivu yoyote ya kifua kwenye hospitali zetu za mkoa wa Morogoro unaweza ukafika na utapata huduma. Na iwapo itaonekana kwamba unahitaji huduma zaidi, daktari atakaye kuwepo pale atakushauri zaidi. Lakini ningekushauri ni vema ukafika hospitali badala ya kukaa nyumbani.
Na anasema alikwenda akaambiwa kuna valve ya kushoto sio imefanyaje.
Kuna valve. Kwa hiyo sasa kupata undani wa kinachomsumbua ni vema akafika hospitali, na kwa kuongea kwenye simu kwa mgonjwa ambaye umuoni, mara nyingi huwezi ukatoa majibu ambayo ni sahihi. Yeah.
Kwa anaweza akafika hospitali wakamwangalia, kama itakuwa kuna haja ya kufika kwenu atapewa rufaa, sio?
Atafika, he. Yeah, ndio.
Kwa hiyo Brighton kutoka Morogoro, huo ndio ushauri wa daktari bingwa hapa magonjwa ya moyo kwamba nenda hospitali then wataona wanafanyaje. Kama italazimika kuja kwao huku taasisi ya Jakaya Kikwete, basi wako tayari kwa ajili ya kufanya huduma hiyo. Mtazamaji, unaweza ukapiga simu kupitia nambari ya simu ya 0767 44 701. Tunatoa simu mbili za mwisho ili kuweza kuruhusu sasa Mheshimiwa Naibu Waziri ajibu kwa wale ambao watakuwa wameshaulizwa na watazamaji wetu. Labda pia tunapozungumza daktari kwenye huduma hizi za kibingwa, hasa kwenye hili la kusema kwamba sasa hivi wanakuja watu wengi kupata huduma, na pia tumekuwa tukiona mkifanya hapo Jakaya Kikwete mkifanya huduma nyingi hasa kliniki kwa ajili ya watoto. Pengine matatizo yanayowakumba sana watoto kwa sasa hivi kwenye eneo hilo la moyo ni yapi, na ni kwa namna gani mmeweza kuyamudu yote, kuacha ile kusafirisha kwenda nje kama alivyokuwa anatuambia hapa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwa kweli tunashukuru uwekezaji wa serikali. Matatizo mengi yanayowakumba watoto ni wanazaliwa nayo, na ukizaliwa una tatizo kwenye moyo, unatundwa, una mishipa ambayo imepinzana, haukuchagua kuzaliwa hivyo. Kwa hiyo huduma hiyo sasa inafanyika. Mwanzoni tulianza tukifanya na watoto wakubwa wakubwa kidogo, lakini hata wale sasa hivi waliozaliwa leo kuna huduma inaweza kufanyika kabisa moja kwa moja kuanzia mtoto amezaliwa akapita zile stage mapema kabisa, vitu ambavyo tulikuwa hatuvioni miaka mitatu iliyopita.
Sawa daktari, tupokee simu ya Asha kutoka Tanga. Karibu sana. Hello. Bi Asha kutoka Tanga. Hello. Naona Asha ametoweka. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu daktari, ulikuwa ukielezea kwenye uwekezaji huo kusaidia magonjwa, matiba ya magonjwa ya moyo.
Kwa hiyo inaleta faraja kuona mwanzoni mtoto huyu alikuwa hawezi kupata hii huduma ambayo inahitajika haraka sana pale anapozaliwa, lakini sasa unaiona ikifanyika na ikifanyika kwa ubora ambao ni ubora mzuri zaidi kama ambavyo angepata zamani. Tulikuwa tunafikiria hasingeweza kupata nafasi ya kufika India au mahali popote, kwa sababu inabidi tu akizaliwa apate ile huduma. Sasa inafanyika. Kwa kweli tunashukuru uwekezaji kwa ambao ukuwa umepita katika hicho kipindi ukaona wale ambao walikosa hiyo nafasi, unaweza ukafikiri kwamba hakuna uwekezaji uliofanyika au ukafikiri kwamba si kitu ambacho ni kweli, lakini sasa tunashuhudia wale watoto wanaozaliwa na matatizo yanayohitaji huduma ya haraka zaidi wanapewa.
Na huduma hizi zinatolewa na madaktari wazawa, tofauti na kipindi cha
Wazawa. Madaktari na manesi na wahudumu wote wazawa.
Na kwa kiasi gani hapo tumeweza kumudu? Ni kwamba sasa hivi hauhitaji nguvu kutoka nje ya kuja kusaidia kwenye kutoa matibabu, wenyewe kama wenyewe JKCI mmeweza kiasi kwamba pia mmeanza kwenda kwenye hizo hospitali nyingine za kanda kupeleka huduma hizo.
Sisi kama JKCI wenyewe tumeweza kutoa hizo huduma zote zinazohitajika kwa ghafla na kwa dharura zinatolewa pale JKCI, lakini tunapoenda kwenye vituo vyetu vingine ni tunawakumbusha kwamba wawalete haraka, kwa sababu kama hatutaweza kusambaza huu ujuzi kwenye hospitali za mikoa na kanda na wilayani, hawawezi kumgundua huyu mtoto pale anapozaliwa ghafla na kumtuma mapema. Kwa hiyo tunavyoenda kufanya tiba vikoba, tunavyoenda kutoa elimu ni kuwezesha hawa wagonjwa wagundulike mapema na wapate huduma wanayostahili mapema. Na imekuwa ikifanyika kwa kipindi hichi cha karibuni vizuri sana kuliko ambavyo ilikuwa pale mwanzoni. Yeah.
Mwanzoni kwa maana watu walikuwa wanakuja wamechelewa.
Wanakuja wakiwa wamechelewa. Wakati taasisi inaanza ilikuwa unawapata wateja wengi wakiwa wamechelewa, wamefika mwishoni, lakini sasa hivi wanakuja on time na matokeo yao yanakuwa ni mazuri zaidi. Yeah.
Na hiyo inamaanisha nini? Kusema kwamba sasa hivi wanakuja mapema, kwa hiyo inakuwa ile hatari ya kwao kuwa na kuumia zaidi, kwamba na kupoteza maisha inapungua.
Inapungua, yeah. Inapungua sana.
Sawa sawa. Mtazamaji, tunamtafuta Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye line ili kujibu baadhi ya maswali ambayo yamejitokeza hapa kwa baadhi ya watazamaji wetu ambao wameweza kutupigia simu tukizungumzia kuhusiana na maboresho ya sekta ya afya katika serikali Ya Rais Samia Suluhu Hassan, nini tija yake sasa na baadaye. Tunapozungumzia pia daktari, huduma hizi za kibingwa, na tunajua kwenye taasisi, kwenye moyo ni taasisi ya moyo, na mmesema sasa mnakwenda kuweka nguvu pia kwenye wale wengine wa kwenye wilaya ili kuwapa ujuzi huo. Lakini unadhani pia kuna umuhimu wa kuwa na hospitali kama Jakaya Kikwete hii ambayo tunayo hapa katika maeneo mengine pengine, ili kuongeza nguvu na kuacha hiyo ya kutoka hapa kwenda kule kuweka kambi kurudi tena huku, au wagonjwa wengine wakabidi wapewe rufaa kuja kwenye taasisi yenu moja kwa moja?
Tunashukuru serikali na mpango huo. Kama utakumbuka mwanzoni nilisema sasa tunaanza taratibu kuilea hospitali yetu ya Chato. Na ni huduma ambayo mnaanza mapema sana, unaweza safari usione kama kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo kidogo kidogo tunategemea baada ya miaka kadhaa inayokuja huduma ya moyo itapatikana pale full. Kwa hiyo ina maana tutakuwa tumepunguza wale wanaotoka upande ule watakuwa wanaishia Chato, Bugando, na kuna uwekezaji mwingine umefanyika KCMC ambako nao wataendelea, na tuna Benjamin Mkapa. Yeah.
Kuona kule kuna huduma Benjamin Mkapa inayotolewa katika hospitali ile yenyewe, lakini malengo ni kuweka kituo chenu pale ama ni
Inaendelea ya moyo katika hospitali ile ile. Malengo ni kuiwezesha ile hospitali kuwa na wataalamu ambao wataendelea kutoa huduma za moyo. Yeah.
Sawa. Na labda pia kuwapa tu elimu watazamaji kwenye magonjwa haya ya moyo, tunajua inawezekana si wote wanafahamu, kama ambavyo tumesikia hapo, mmoja anasema mimi nasikia kichomi na nini.
Yeah.
Mtu anatakiwa anapojisikiaje achukue hatua ya kuja kwenu moja kwa moja kuweza kupata matibabu ili kuepusha ile mtu kwamba anakuja amechelewa.
Kwa huduma ambayo tunaitangaza sana kwa sasa ni yale maumivu makali ya kifua au tukiita kama ni mshtuko wa moyo au heart attack. Kwa hiyo inapotokea mshtuko wa moyo, hiyo tumesambaza huduma. Tulikuwa na mkutano mkubwa sana hivi karibuni kwa ajili ya kuwaelimisha wataalamu wa afya wawe na uwezo wa kuweza kugundua na kutambua mtu ambaye anapata mshtuko wa moyo ghafla na kuweza kumtuma katika taasisi yetu ili apate huduma kwa haraka inayostahili. Kwa hiyo tumeona hii imekuwa ikifanikiwa. Kwa hiyo dalili kubwa ambayo tunaizungumza hapa ni maumivu ya kifua, lakini kwa watoto wana dalili zao ambazo ni tofauti, labda wanashindwa kupumua, wanakohoa sana, au wanakuwa hawapati mzunguko wa oksijeni ya kutosha, na wataalamu wale wanaohudumia watoto wamekuwa wakipata mafunzo mara kwa mara jinsi ya kuwagundua hawa watoto mapema na kuwatuma. Lakini pia huduma nyingine ambayo inafanyika pale ni kuweza kuwagundua hata wakiwa hawajazaliwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wamama wajawazito ambao wanakuja pale wanafanyiwa kipimo wakati mtoto hajazaliwa na kuweza kujua kama huyu mtoto ana shida ya moyo na kuweza kupanga jinsi atakavyozaliwa na atakavyopewa huduma. Yeah.
Na inasababishwa na nini? Maana zamani tunaona kwamba magonjwa ya moyo ni watu wazima, lakini siku hizi tunaona sana pia kwa watoto wadogo.
Magonjwa mengi ya watoto ni wale watoto wanazaliwa wakiwa na matundu na yana sababu nyingi, kama alipata infection, kama maambukizi kama ya wadudu tunaowaita rubela au ukosefu wa vitamini fulani muhimu zinachangia kufanya mama akapata mtoto ambaye ana tundu kwenye moyo. Na tunafikiri kwamba bado ni wengi, hatujaweza kuwafikia wote, ndio maana elimu inaendelea ili kuhakikisha watoto wote wanaohitaji huduma ya moyo wanapata, kwa sababu wengine wanaweza wakaishi tu bila kugundulika, wakaja kugundulika hata wakiwa watu wazima, kutegemeana na ukubwa na ubaya wa tatizo la moyo alilozaliwa nalo. Kwa hiyo elimu jinsi inavyoendelea kusambaa, tunaona sasa wanagundulika mapema zaidi tofauti na zamani. Yeah. Na kwa watu wazima ni mfumo wa maisha, kutokufanya mazoezi, kutokuzingatia unakula nini, uzito uliopitiliza vinachangia kupata magonjwa ya moyo.
Yale yale wanasema ni tabia.
Tabia.
Tabia ndio zinachangia watu wanapata magonjwa ya moyo.
Yeah. Yeah.
Hapa pia dokta, tunapomalizia sasa kipindi, uwekezaji ambao umefanyika pengine kwenu ninyi mnauona pale, tunajua mko pia karibu na Muhimbili. Ni upi mwingine ambao mnaweza mkasema sasa kwenye hili kwa kweli imepiga hatua na hata nyinyi wenyewe wa madaktari inawasaidia katika utoaji wa huduma kwa wananchi?
Kingine ambacho labda hatukuzungumza ni mfumo ambao unaitwa telemedicine, ambao katika huu uwekezaji mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya umewekezwa katika hospitali zote. Telemedicine ni huduma ambayo daktari akiwa katika sehemu fulani anaweza kuwasiliana na daktari wa sehemu fulani wakamhudumia mgonjwa. Kwa hiyo hii ipo Muhimbili, ipo katika hospitali zote za za kitaifa na za kanda. Kwa hiyo pale kunapokuwa na mgonjwa ambaye anaumwa, mnawasiliana kabisa moja kwa moja na mnaonana kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, na mgonjwa yule anapata huduma akiwa pale pale alipo. Kwa hiyo teknolojia.
Kwa maana matumizi ya teknolojia kwamba daktari mwingine anaweza asiwe hapa.
Yeah. Kwa hiyo hiyo huduma pia imewekezwa katika kipindi hichi cha miaka 2 na imesambazwa katika hospitali zote za kitaifa. Ina maana Ocean Road ipo, Muhimbili ipo, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ipo, Moi ipo, na ni mitambo ya kiteknolojia ambayo inawawezesha nyie kuonana na kumsaidia mgonjwa pale alipo. Yeah.
Kwa hiyo teknolojia pia na huko hospitalini
Ipo.
ipo, imewasaidia. Na hapo mtu anaweza akasema sasa hii inakuwaje? Daktari watu tumezoea kwenye chumba wanaingia madaktari wengi, wauguzi kwa ajili ya kufanya pengine labda upasuaji. Sasa wengine wanakuwa wakiwa kwenye mtandao, maana yake hii inakuwa tiba mtandao.
Ni tiba mtandao.
Sasa hii na ufanisi wake unakuwaje katika kumhudumia huyu mgonjwa?
Ufanisi wake ni mzuri sana kwa sababu kama utakumbuka wakati wa kipindi cha corona, tiba mtandao ilifanya vizuri sana katika nchi nyingi kwa sababu wagonjwa walikuwa hawawezi kufika hospitali. Walikuwa wanaweza kuunganishwa na daktari sehemu akajieleza nyumbani na akapatiwa ushauri. Tofauti yake na hii telemedicine ni kwamba unaongea na mtoa huduma wa sehemu fulani, kujadiliana na kumpa maelekezo jinsi ya kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo ina tofauti na ile moja kwa moja ya mgonjwa ambaye anapiga hospitali na hii ambayo unaongea na mtoa huduma na kukubaliana jinsi ya kumhudumia mgonjwa, kwa sababu unamuona na unaweza ukaona kitu ambacho yeye hakioni, tofauti na ambavyo tukiongea kwenye simu. Yeah.
Sawa sawa. Na labda kwenu nyinyi taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, mnafikiri bado mna kwenye haya maboresho ambayo yanaendelea kufanyika kwenye sekta ya afya, pengine ninyi mnalipi kwa serikali katika kuboresha kazi zenu zaidi katika kuwahudumia wagonjwa wanaowafikia?
Kwa kweli sisi tunashukuru katika huu uwekezaji mkubwa kwa sababu mwanzoni kwa sisi ambao hatukupata nafasi ya kujifunza hapa nchini, tunaona kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kama ni ndoto kinatimia, kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wanapata huduma hapa hapa. Ni jambo la kushukuru na tunafurahi kwa sababu mwanzoni tulikuwa unamuona unampoteza mgonjwa ambaye unajua angeweza kupata huduma fulani, lakini sasa ile huduma ipo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa haya maboresho na tunafurahi kama tutaendelea kutoa elimu ya huduma ya bima ya afya ikamfikia kila Mtanzania ili kuweza kuboresha zaidi utoaji wa huduma, kwa sababu changamoto kwa wale ambao wanakuwa hawawezi kuilipia na kufuata utaratibu wa kulipia bado ipo, na tunaendelea kutoa elimu ili iweze kumfikia kila mmoja. Yeah.
Nakushukuru sana daktari, asante sana kwa kuwa nasi na elimu hiyo ambayo umetupatia, asante sana.
Asante. Asante. Asante sana.
Mtazamaji, ni Dr. Delila Kimambo, daktari bingwa magonjwa ya moyo na mkurugenzi wa tiba shirikishi kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini vile vile katika kipindi hiki ameshiriki naibu waziri wa afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel. Tulikuwa tumtafuta hapa kuweza kumalizia machache yale yako ambayo yako kisera katika Wizara ya Afya, lakini naona masuala ya teknolojia nayo kidogo hayajatupa nafasi hiyo, lakini tutaendelea kuzungumza katika maeneo mengine na vipindi vingine kuhusiana na masuala haya ya sekta ya afya. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na maboresho ya sekta ya afya katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, nini tija yake sasa na baadaye. Tumezungumza mengi. Mimi naitwa Juliet Robert, kwa niaba ya wenzangu wote asante sana mtazamaji, na endelea kuangalia ITV.